Maex wengine vile ni wabaya, kwa sababu nilijua hawezi kuja kuwataja hapo online. Huyo nilikuwa nasema kafukuswe huyo ndio nilijua huyo anaweza kuja apigwe, ndio maana nilikuwa namwekelea ako na pawa zote. Unaona? Sikuwa namwambia au eti huyu lakini sitaki kumuita hiyo jina ikae mwanze kumuitanga hivyo.
Ya, sio poa, sio poa. Basi ina maana hii kesi hii tutakaa tu tunywe chai yenu kwa sababu umesema kaende kaende. Wewe kama wewe sababu mimi nilikuwa na bado uko na mengi zaidi.
Kaende kaende. Niko na mingi. Yeah, ni vile nimeacha simu yangu sijui nimeitupa wapi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Huyu hapa, ngoja nipa. Comment nazo zinakimbia kama mwizi. Una haja ni follow, nitaka kumpandisha kwa private, napandisha yupi? Nataka hii udaku kwanza muinipe vizuri before mambo yaanze. Nataka kujua hii veni inatoka wapi, si veni, si veni, sielewi. Kuja hapa. Na ambao mjanifollow mnifollow. Naona watu wengi mko hapa mjanifollow. Sio mnatoka wapi? Hasa kaka toto kanajua nini haka? We kaimbie watu wa kwenu. Ai, ngoja nilete ukamba girl. Eti urururu, ururu tena nini tena? Ma mtafute. Thank you so much. My God bless you. Thank you. Thank you so much. Guys, tap tap the screen. Tapuru tapuru. Ngoja nisikilize kwanza nijue kitu gani kinaendelea. Unaweza ukakaa hapa kumbe nchi imeuzwa. Oh, shukran, shukrani sana. Shukrani sana. Kamba. Kamba. Ana mute. Olundi. Ambaye una habari kamili ya kile ambacho kinaendelea, naomba ujitambulishe hapa, kuja hapa. Aha, huyu at least sasa huyu Waweru unaonekana ni mtu unajiheshimu, lakini umeweka account private. Sasa nitakupandisha vipi nipatie hiyo udaku? Ngoja nipandishe huyu hapa. Hii udaku lazima niipate. Sababu haiwezekani mkanivamia itu hivi hivi. Na maana yake ni gani hiyo? Ninampandisha naogopa. Haya, panda panda wewe basi. At least huyu ameandika labda anajua ni kitu gani kinaendelea. Halo.
Halo,
Habari yako shangazi?
niko poa.
Kuna nini?
Leo tumetoka kunywa chai kwa Nyako.
Mungu wangu. Dunia ina mazito haya. Tunaulizia vitu vingine, wewe unaletea vitu vingine. Nimemuuliza jina la mtu huyo mama. Muone watu walivyokuwa gombani. Nimemuuliza kuna jina la mtu nimemuuliza hapa. Yeye ameandika Venice, nikamwambia panda uni Venice. Panda juu ni Venice vizuri. Anakuja kunitajia majina ya watu, mwisho wa siku atafuta maneno.
Hi Boscan.
Sauti nipeleke na sauti ya mtaratara. Habari yako?
Poa sana, uko aje?
Niko poa. Ehe, kuna nini?
Si wakisema thanks inamaanisha tunakupenda.
Napitia magumu. Sauti ya kitandani ya kunyegeshana ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwambia tumia sauti ya biashara, hataki kutumia, anakuja kuninyegeza. It is too much. Ngoja nipandishe huyu, huyu anaonekana anajitambua. Huyu udaku atakuwa nayo. Huyu udaku atakuwa nayo. Mwanamke yote ambaye amevaa nguo imepasuka pembeni hapa, udaku anakuwa nayo. Halo Cynthia.
BK.
Abujubuju.
Halo.
Habari yako?
Abujubuju.
Ehe.
Nzuri.
Lete habari.
Citizen TV ni wewe, tunapokea habari.
Ya nini?
Tukisema Citizen TV tunamaanishaje?
Hey,
Unanipata?
Nakupata.
Tunamaanisha hapa kwako ni Citizen TV, tunapata habari kamili.
Yaani kunipa pressure kote huku, nikajua nimeanikwa. Yaani ni pressure ni bani kitu gani nimefanya?
Hapana, tuko Citizen TV hapa kwako.
Makofi. Hapo sawa. Oh, si mnaongea vitu vinaisha vinatoka njiani.
Ndio kamili kutoka Citizen TV.
Nikajua labda nimeharibu, nimeshaharibu mambo.
Hapana.
Mnaweza mkampa mtu ugonjwa.
Tumetoka mahali pamoja.
Hii dunia ina maneno. Unajua mnaweza mkampa mtu pressure akafa kazimia. Nimejua labda nimeharibu mahali, muda wowote wanakuja kunitoa meno.
Hapana.
Kumbe nikiingia ndo masaa yangu yale ya Makofi kwenu majirani wote.
Hapana, habari.
Asante kwa udaku, asante sana. At least umenielewesha. Thank you.
Karibu jirani.
Haya, sawa. Mtakuja kuniua bure. Mimi nakaa hivi najua Mungu wangu ni nini tena? Eti umeanikwa. Citizen TV, sijui kuna nini. Kumbe nini? Citizen TV ni hapa kwangu. Tumeembrace. Sasa naomba moderator ambao uliopo hapo nipandishe akaunti yangu nyingine twende nalo before mambo hayajawa mengi, wageni hawajafika. Thank you. Funga mdomo. Habari zenu, habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana, habari za tangu jana, habari za leo. Poleni sana, jana hamjalala. Nasikia jana ilikuwa kimbikimbi, hakuna kulala. Yaani wengine wameenda kazini, nasikia wengine wamefukuzwa kazi. I'm very sorry. I'm very sorry for what happened. It is not my fault. Hicho kizungu mtakoma. Unaelewa jirani? Nasikia watu jana ilikuwa ni kimbi. By the way, chai ilianza saa 4 mpaka saa 10 alfajiri. Chai ni kimbikimbi kimbikimbi. Kimbikimbi kimbikimbi. Huyu ni mwizi, huyu ni jambazi. Huyu ni mwizi, huyu ni jambazi. Tukijiuliza kutaendaje, itakuwaje? Yaani kiujumla mambo yalikuwa ni mengi. Poleni sana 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 sana. Anyway, kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Wengine zaidi wananitambua kwa jina la Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare Kipruto Ruto. Yote ni ya kwangu, aka Wafula. Makofi. Naomba kama hujanifollow make sure umenifollow kwa hii backup account tafadhali, au main account, I will appreciate you. Kwanza niseme Mungu azidi kuwalinda wote ambao mmefika hapa, muje kwa amani na muondoke kwa amani. Kama kuna mabaya ambayo yanaendelea kwenye maisha yenu, Mungu sisi wote tuwatazame na jicho la huruma. Lazima tumuombe Mungu kabla mambo hakijaumana. Siku zote ukimtanguliza Mungu katika mambo yote, lazima Mungu akuonekanie. Ndivyo kunavyoenda. Tumeelewana? Thank you, very important. Mungu awaonekanie, afungule milango ya baraka sisi wote kiujumla. Makofi tafadhali. Okay. Before mgeni hajaja, naomba niende na hii kitu. Watu ni maselfish. Hawa mahosti ambao mko hapa, kuna watu mna chuki na roho mbaya sana. Sijajua mmezaliwa nyuma ya mlango wa choo cha nyuma au choo cha nje. Mna chuki, wivu na roho mbaya. Jana katika kukaa kwangu hapa nimetulia, naenda na mtaratara kwa sababu ni kazi yangu, ni professional. Nimetulia zangu, sina maneno na mtu. Nawapeleka na mtaratara ghafla bin vu. Chai ilikuwa kwa kina anaitwa nani? Kiki, kwa kina Kiki na Gilo. Na hapa kwangu kulikuwa kuna mtaratara. Wao wenyewe kwa wenyewe wakagundua kwamba Bosskhan anaenda na mtaratara vizuri, ako very professional. Hapa watu wamekuja kujazana kwa guest, hawaongezi kitu. Na mimi kwenye chai hakuna mtu ananizidi kuserve. Hiyo tu nikwambie.
Nina vitunguu swaumu, nina iliki humu ndani, viungo vya pilau, chai, kachumbari, yani nakupa kila kitu ambacho unataka. Ukiingia kwangu hakuna kuboeka. Labda uchoke wewe, lakini kunichoka mimi utachoka. Hiyo ni impossible. Kizungu hicho. Nikashangaa Lady Jacqueline nasema, "Hey Kiki, usimpatie nyota, usimpatie." Mungu wangu. Lady J, wasinipatie nyota gani? Miaka yote hii mitatu si minne na kibizana hapa. Ni nyota gani ambao watanipatia kina Kiki na Kiki na Gilo? Which one? We mwenyewe hujapona. Ndio kwanza na sio umetoka hospitali, Sakina ametuambia eti kukatwa ka nani? Umeenda kukatwa ka nani? Katarimbo ka mbele. Sakina ndo amesema. Haujapona lakini upo tu kwenye mambo ya nyota. We mama jiangalie, angalia afya yako. Angalia afya yako. Wachana watu. Hakuna nyota ambayo eti unachukua. Walinifuata wenyewe hapa. Tena mimi nilikuwa na, tulikuwa watu 10,000. Na huko kwao walikuwa 30. Lakini wakagundua kwamba interest tena hicho kizungu kipo. Kuna chai interested iko kwa BK. So lazima tuachane na huku tu focus na BK. Mpaka wakaamua kuja hapa. It means wanaelewa namna mnavyopeleka mtaratara. Na ukiangalia tu vizuri ni watu ambao nimekuwa nimeblock for long time kwa sababu walitaka kuniingiza kwenye mtego. Na niliwaambia jana hapa. So Lady Jacqueline, tuheshimiane tafadhali sana. Tutoke hapo. Kuna mwingine nimekuona. Chuki ya nini? Una chuki ya nini we mama? Tunaulizana nini? Shida yako ni gani? Chai ikimwagika kwangu ni mbaya kwa Mtanzania. Ikimwagika kwako ni safi. Shida yako ni gani? Na naongelea maajuza na maguka wa hizi mitandao. Kuna maguka na maajuza. Na wauliza, tunaulizana nini? Jambo likifanyika kwangu, munakunja. Munakunja kabisa, mnasema yeye shetani, si namna gani? Yakifanyika kwenu, chuki zitawaua, mtakufa na roho mbaya. Mimi sipigani vita na mtu na siko kwenye competition na mtu wa aina yoyote hapa. Kila mmoja ameze dawa kwa wakati. Narudia tena, kila mmoja ameze dawa kwa wakati wake. Sipigani na mtu, sina chuki na mtu hapa. Always nafanyaga mambo yangu nikiendaga. Na kitu kingine kinaendelea kuhusu Gilo. Watu wengi baada ya mimi kuambia msupport Gilo, guys, hayo ni maoni yangu mimi. Wewe una uwezo wa kufanya chochote unachojisikia. Maoni yangu mimi ni ya kwangu, na wewe pia una maoni yako, sipingani nayo. Mimi nimesema kumsupport Gilo kwa sababu mkumbuke Gilo mimi aliwahi kunitukana, aliwahi kunikosea, lakini kama mwanamke yeye ameniomba msamaha. Na kitu kingine, kitu ambacho kimesababisha mimi nakaa upande wa Gilo, siko upande wote, lakini kwamba nasema mumsupport Gilo, sababu ni moja. Sababu ni moja, wanawake wengi mmejazana Telegram mkianikwa vipochi manyua na vitu vingine. Wanawake ndio mmejaa Telegram na wanaoanika ni wanaume. Kwa nini msikae chini? Thank you my darling, thank you so much. My God bless you. Kwa nini this time around? Ni maoni yangu, hiyo ni comment yangu. Kwa nini this time around msimsupport mwanamke mwenzenu? Eti wanawake na ndevu zao. Wana ndevu? Kuna wengine wana ndevu. Eti mnajitokeza eti Samiri hoye. It is okay, hatupingani hapa. Mimi nina maugomvi yangu na Samiri kivyangu vyangu. Usitegemee eti ningekuja hapa nimtetee Samiri. Never. Siko upande wake na siko upande wa Gilo. But mwanamke lazima respectiwe guys. Nimesikia wengine mkisema eti hiyo sehemu zake za uchi ziletwe zianikwe. Kwa kuwa huyo Kiki na huyo mwenzake aitwaye Gilo wamesema kwamba wana uchi wa mwanaume, this time around wameonekana wabaya. Lakini ikiwa ni mwanaume ana uchi wa mwanamke, mnageukaga. Mna akili kweli? Na wauliza, mna akili?
Ningelikuwa mimi ndo na hizo uchi ingekuwaje? This time around mwanamke ameamua kujipambania, akasema hapa sianikwi peke yangu, ukinianika na mimi nakuanika. Leo hii eti hizo uchi anabeba za nini? Anabeba za nini? Ikiwa mwanaume siku zote wanawarekodi hapa na kuwaanika Telegram mmejazana, mbona muulizi wanaume hizo uchi ni za nini? Haya mambo yote hayatuhusu. Gilo na mwenzake aitwaye anaitwa nani? Samiri. Walipokutana sisi wote hatukuwepo. Wamekuwa wakitutusi mchana jioni hapa tukimtetea Hana. Haituhusu hata kidogo, lakini vitendo vyao ndo vinatuhusu kwa sababu viko public. Matendo yao yanatuhusu 100%. Chai nao tutakunywa asubuhi, mchana, jioni, mtondogo, kwa sababu wao ndo wametengeneza chai. Eti mwingine eti chai kama hiyo hautakiwi kuipeleka kwa mwanaume. Je, ingekuja kwako ungekataa? Nimesikia dwanzi mwingine na mashavu yake 10. Eti hiyo chai isingeenda kwa BK. Mimi ndo nilifungua hiyo chai. Chai nikuta hapa na ilinikuta mimi nina mtaratara. Ingekuja kwenu, makofi kwenu. Ikija kwangu ni mbaya. Sijui kuna nini. Anajsu mara wahid. Tusipimane bangi hapa. Na Ramadhani imekaribia. Nitawainua. Tuheshimiane, tupendane. Unipendi nenda zako. But mimi kama mimi, kipenzi cha warembo wote duniani, nimesema unipende usinipende utajua mwenyewe. But mwanamke lazima protectiwe this time around. Hakuna uchi wa mwanamke ambao utaanikwa kwa mtandao tukiona. Hakuna. Na ndio maana waambia Samiri hana uwezo wa kumwanika Gilo kwa sababu anajua pia yeye mwenyewe ana vitu, Gilo ana vitu vyake ambavyo ameviweka. Tuambizane ukweli, mwache utimu ambao haupo hapa. Eti because Bosskhan amesema anamsupport Gilo, sasa na sisi tugeuke tumsupport Samiri. Inaeleweka. Lakini nasema hivi, hakuna kipochi manyoya cha mwanamke kitaonekana hapa kwa platform tena. Hakuna. Na kama huyu mwanamke asingekuwa nacho, wallahi wa billahi wa tallahi, Samiri angemwanika. Huyu Gilo angekuwa hana hivyo vitu ambavyo labda anasema anavyo, angelikuwa hana, Samiri angemwanika na msingeongea kitu. Lakini kwa kuwa amewaambia vitu anavyo, mumetetemeka. Avilete hivyo vitu, aanike, mnamthreaten mwanamke mwenzenu. Na ukiangalia wanaompiga vita yes, Kiki sio huyo Kiki huyo Kiki mwenyewe huyo. Tunajua Kiki ni jambazi. Nani ambaye hajui hapa? Tunajua ushetani wa Kiki. But haijatupa nani maana ya kummaliza. Hakuna kujaji hapa bwana. Hakuna msafi hapa. But tunajua hakuna msafi between hao wote wawili. Kwanza Kiki. Si nilimwambia jana hapa pia namna alivyochukua uchi akautuma kwa Mwakio, Mwakio akautuma kwa Punisher, ukanifikia kwangu. Baadaye ikatengenezwa, mkatengeneza mambo kwamba eti mimi na Mwakio tunaongea, ni mipango ambayo imepangwa. Si Kiki aliniambia I'm so sorry yesterday kwa sababu alinikosea. Na mpaka waje kwa live yangu nilibidi ni one block ndo wakuje hapa. Mfano tosha ni huu hapa. Munitusi mtajua wenyewe, I don't care. Ukienda Telegram kuanzia juu mpaka chini utakuta wanawake zaidi ya 700 ndo wameanikwa pale. Wanaume watakuwa wawili au mmoja. Kwa sababu always mwanaume ndo anamwanika mwanamke. Mwanaume ndo anaanika mwanamke. So Gilo wacha aishi maisha yake, wapigane wauane. Nani alijua kama Anabeta atarudiana na Samiri? Katika vita zote ambazo zilikuwepo hapo kwa mtandao, hakuna aliyekuwa anajua. Nani alikuwa anajua? Hakuna. Sisi wote tulipigwa na bonge moja la surprise. Sasa katika hili sasa, usimtetee Gilo ukazidisha ukazidi kiwango, au ukaingilia Samiri ukazidi kiwango, kwa sababu hatukuwepo. Lakini angalia vitu vya maana ambavyo vipo katika hizi chai zao, sehemu zao hizi sehemu si sehemu za siri, vipochi manyoya, si huyu nani eti wanakuja kumwanika huyu. Hatutaki kuona mauchi ya mtu tena.
Inatosha. Na Gilo, mimi kwa upande wangu mimi nakusapoti kwa sababu moja. Nakusapoti kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umejitoa kwenye ndoa. Ooh, thank you. Ni mwanamke ambaye umejitoa kwenye ndoa ambayo hakuna ijuae kesho. Ni wanawake wengi ambao wanaolewa. Oh my God. Mtume Muhammad. Makofi jamani. Thank you so much. Thank you, my darling. Thank you. Oh my God. Amy. Thank you. Thank you so much. My God bless you. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa, usiwahi kosa. Nasafirishwa. Huyo Dubai. Nafika Dubai mnipokee. Hapo sasa. Thank you so much. Wataniroga. Leo wataniroga. Na ndio hichi ndio wanachonipigia vita, sielewi. Wataniua Mungu. Ayayayaya, unaona watanimaliza jamani. My brother, my brother, thank you so much. Wataniua. Wataniua leo Mungu wangu. Ona masamaki yanavyoogelea. Wa! Mbizi kwa mbizi. Thank you so much. Wa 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 wa. Mungu wangu wewe. Mungu awabariki, awazidishie mlipotoa. Thank you, thank you so much. May you never lack. Asanteni sana. Sana sana sana. Mungu awafanye kuwa baraka pia kwa watu wengine. Asanteni. Thank you. Nilikuwa hapa. Reason yangu nyingine ambayo inasababisha na support huyo demu ni ya kwangu mimi, so wewe utatumia akili yako. Ni kwa sababu wanawake wengi wakishaingia kwenye ndoa huwa wanaogopa kutoka kwa sababu watachekwa, wanaambuliwa kupigwa na kung'olewa meno, wengine wanakufa na kuacha watoto wao. Ni ndoa ngapi ambazo tumezishuhudia hapa, wanawake wakiuawa kwa sababu wameogopa kwamba watasemwa nje wakiwa ndani ya hiyo ndoa? Ni wengi. Wengine wanajinyonga, eti watanichukuliaje? Nimeolewa tu juzi juzi hivi, ghafla bivu niachike nirudi nyumbani, inakuwa ni ngumu. Unakuta mwanaume anakuja na kupiga bonge moja la ngumi, unakufa, unaacha watoto wako. Na ndio maana siku zote, thank you so much my people, tunaelewana. Ndio maana nasema hivi, ni bora mwanamke yule ambaye amejitoa kwenye ndoa, aliona tu mambo sio mazuri hapa, akaamua kujiondoa mapema, kwa sababu laiti haya mambo yote yangefanyika wakiwa pamoja wawili, huyu demu angenyongwa, huyu demu angenyongwa. Mmesikia jana nimemuuliza ni kitu gani ambacho kimesababisha unatoka kwa hii ndoa, akanitajia vitu vitatu. Ameniambia jambo la kwanza la kumtoa kwenye ndoa ni kwamba alishachoka matusi ya mara kwa mara. Nikamuuliza ni matusi ya aina gani? Akanambia BK, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, Abujubuju, Mr. Omwami Mutiso, Kamau. Nikaambia naam. Akanambia unajua matusi yote ambayo yanafanyika kwa mtandao, mimi huwa naingia kikombe kidogo kidogo, nakuta kuna message ya matusi pia natukanwa na Samiri the same time. Nikamwambia haiwezekani. Mimi nilijua wote akili zenu ni maduanzi, mmekutana, mmeoana maduanzi, mnatukanana usiku na mchana kutusi watu. Akaniambia hapana, ni aibu, ni aibu, ni aibu, napata aibu. Yaani akikata tu hiyo live akinikuta kwa WhatsApp, ananicharaza kama chura kashindwa kuoga. Yaani unaambiwa Gilo anakanyagwa mpaka naogopa. Kitu kingine akaniambia, kwamba eti nyumba ambayo anaishi aliomba ilipwe kodi la, nani ni rent. Eti mwanaume alishindwa kulipa, akalipa nani Kiki. Nikaambia kwa muda gani? Eti kwa muda mrefu. Nikaambia na vitu vya ndani ni vya nani? Eti vitu vya ndani vyote ni vya Kiki. Nikaambia kwa hiyo hiyo ni ndoa au ni ndoano au ulijioa? Akaniambia hata mimi sijui. Nikaambia unajua. Nikaambia unajua. Hiyo ni ndoa imekuwa ndoano. Sasa unaamuaje? Akaniambia watu wa kwetu waliona video ambayo dada Samira alikuwa kwenye live na huyu Gilondo. Kuna huyu dada yake mwingine mrembo mrembo mwenye mashavu hivi.
Akaingia pale. Dada Samira alivyomuona akamwambia, naomba dadako niongee naye. Ule sister akasema, sitaki kuongea, aliona aibu. Anaitwa Kate. Dada Samira alitukana bonge moja la tusi. Sisi wote tulianguka, tukaishiwa nguvu, tukaishiwa power. Eti ile video ilifikia nyumbani kwao na Kiki. Wakasema huu ndio mkwe mliotuletea. Na ndio maana jana mlisikia eti Kate Gilondo anatuambia kwamba eti baba yake Kiki hatambui harusi yao. Alichokifanya ni yeye mwenyewe maamuzi yake asubuhi akachukua akatuma message kwa pastor. Akaambia wewe ndio ulifungisha hii ndoa na hii ndoa siitaki tena kwa sababu napitia magumu. Pastor akamwambia hapana, pesa yangu hamjanimalizia. Nikasema la, umeona sasa. Hata pesa ya kufungisha ndoa hamkumaliza. Mnakopa kila kitu, mkope chakula, mkope nguo, mkope na pasta. Huu ni wizi wa mabavu, wizi. Pasta akasema ndoa hakuna kuvunjika mpaka mnilipe pesa yangu iliyobaki. Mwanamke akasema hapana, si una namba ya huyo dada Samira, mpigie simu huko, muwasiliane, muongee, ajue namna atakavyokupa hiyo pesa. Dada Samira ndo alipotafutwa, akaambia balansi yangu nasikia mnaachana huko. Haya mambo ya mitandao nilishawakataza. Mnaachana kivipi? Dada Samira akasema unajua iko nje ya mikono yangu, cha kufanya hapa ni mimi niachane tu na hii ndoa, lakini pia hatutazungumziana. Sasa kosa kubwa liliopo hapa ni hili. Gilondo kuja hapa, Gilo na we Kiki kuja hapa. Kiki na Gilondo, nyinyi ndio mmemwanza Samiri pia. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tunatetea, mimi nawatetea, lakini nyinyi ndio mlianza hizi vita. Kwa sababu dada Samira msema kweli mpenzi wa Mungu guys. Samiri alipoingia live, aliingia kuja kujitetea na kusema kwamba from today nimeachwa. Nimeachwa, nitakuja kuwapa chai, nasubiri mpaka kiumane. Shahidi ni Mungu. Nilikuwa nafuatilia comment section, tukamuongeza chumvi na sukari, atuambie Samira ni kitu gani kinaendelea. Kama kweli ni Kiki mtuambie. Mtu wa karibu wa hiyo chai akaniambia BK, sio Kiki hiyo, hiyo ni reality. Nikasema ala. Nikasema au Mama K juzi alivyosema kwamba akisema ndoa imekwisha au mambo yanaenda. Nikastuka. Ghafla bin vu nikamkuta Gilondo amefungua live analia. Ndo alipoanza kufunguka. Gilondo ndo ulifungua hii chai. Wewe ndo ulianza haya mambo. Ukafunguka ukafungua, nikasema ah, kumbe mambo ni mzito. Kwanza mimi niliamini ni ukweli uliposema Boskani Generali kipenzi cha watu, I'm very sorry nilikutusi bila tatizo. Nikasema wewe usinipime bangi. Usinipime bangi kwenye mambo yenu. Kidogo kidogo Githaiga mwana witu, mwana witu apaka shinga shinga shinga. Nikaambia shinga, ongea Kiswahili. Oh, unajua nilikukosea Githaiga, ulitusiwa bila mimi. Aha, Githaiga pia naombewa msamaha. Nikaona hapa kuna jambo. Nikaona hapa kuna jambo. Hapo hapo ndipo nikakaa nikasema lazima kieleweke, tujue mwanzo. Kwa kuwa Gilondo ndo ameanza vita, ngoja tuangalie upande wa pili wa shilingi. Tukakimbia kimbikimbi. Tukafika kwa nani? Na akasema Mwiti, popote ulipo Mwiti, najua juzi ulitukanwa vibaya, I'm very sorry. Nikasema he, ukiona adui anakuomba msamaha, ujue maji yamemfika hapa. Ukiona adui anakuomba msamaha, ujue maji yamemfika hapo. Kidogo kidogo, my ex Zakayo, ulikuwa ukinipa utamu kwa wakati, hata kama ulikuwa ukininyonga, lakini uliniheshimu, naomba unisamee. Kitu gani kimemkuta huyu msichana? Sasa basi, na hilo tatizo lilianzia hapo. Sasa chai ilianzia hapo. Gilondo baada ya kumwomba mpenzi wake wa zamani aitwaye Zakayo na kusema I'm sorry, akasema Samiri ndo akakubaliana na reality kwamba kimeumana. Samiri akasema ala, kumbe hii kitu ni serious. Yaani mwanamke kwenye ndoa anaomba msamaha mtu ambaye yupo behind the tent, ambaye ni ex. Samiri ndo alipofungua kaja na macho macho za utafikiri ni mbuzi ambaye anakaribiwa kunyongwa. Yuko za namna hii. Unajua guys, kuna chai inakuja. Kuna chai inakuja. Nikasema ah ah.
Kuna chai inakuja na kuja kufunguka na kuja kuanika kila kitu na kuja kuanika kila kitu. Sasa basi, katika hii chai Samiri akipepesa macho, akirusharusha mdomo, huku akijikuna kuna kipara, suruali imemporomoka. Nikijiuliza kuna nini, mbona kuna nini? Akasema you guys, machi ya Arsenal inakaribia kuanza. Hii machi ya Arsenal ikiisha nawapa chai. Nina recording 223. 223 record za nani? Eti za Gilondo. Nikasema la, hii ilikuwa ni ndoa au ni ndoano? Na Gilondo na nakuambia nina recording 323. Amemzidi mwenzie 100, 100. Sasa basi nikagundua kwamba hii haikuwa ndoa. Haikuwa ndoa majirani. Hii haikuwa ndoa. Ni ndoa gani ambayo mtaishi mume na mke kazi yenu ni kurekodiana? Mwanaume anamuuliza mwanamke eti watu wangapi walikudinya? Walikuwa na kudinya na staili gani? Na hapo unarekodiwa. Haki si mapenzi ni hatari haya. Eti alikuwa anamaliza dakika ngapi? Na akimaliza alikuwa anakufuta au alikuwa akimaliza na mwaga nje? Hebu niambie ni nani? Sikia ujinga wanarekodiana huko. Gilo Gilondo naye anakuja. Panua, panua, ingiza, chomoa, hapo hapo, nyonya, namna gani? Wote wamerekodiana. Sasa hapa ni Pwagu kapata pwaguzi. Pwagu alioa pwaguzi. Tabia zao zote zinafanana. Huyu Pwagu ni yule ambaye anaropoka ropoka ovyo ambao hana break. Pwaguzi ni mpole lakini pia naye haeleweki. Tunaelewana vizuri? So hapa hakukuwa na ndoa. Hapakuwa na ndoa hapa. Unayempenda utamheshimu, unayempenda huwezi kupata muda wa kumrekodi. Hamwezi mkarekodiana. Kidogo kidogo nikasikia dada Samira anasema kwamba eti mimi nitamuanika, aulize waliotangulia. Nikasema basi ikiwa dada Samira anasema kwamba atamuanika, aulize waliotangulia. Akili yangu ilienda kimbikimbi. Nikasema waliotangulia ni akina nani? Nikamwona Nancy pale, kipoche manyua kile pa. Kidogo kidogo nikachungulia, nikamwona Paris, kipoche manyua kile pa. Nikasema haiwezekani. Nikakimbia kimbikimbi, kidogo kidogo kipoche manyua cha Sabrina pa, na kichungulia nikakiona. Kidogo kidogo nikaona cha Cohen kile pale pa, vinebe vingapi? Vinne. Nikasema kuisha habari hapa. Watano ni nani? Ni Gilo Gilondo, wewe ndo next. Nikasema thank you very important. Nikasema kama ni hivyo sasa twende nalo. Nikakimbia kwa Gilo Gilondo, nikaambia Gilondo, uliwahi kunyonga na dada Samira? Akazunguka, unajua ni juzi tu alikuwa akiniambia nivue nimuonyeshe ili amweze kumwaga, alikuwa amebanwa na hizo nyege. Nikasema ulivua hukuvua? Ah, unajua BK. Nikagundua hii ya kusema unajua ni tayari alishamvulia, alishavua, na hapo hapo ndo aliporekodiwa naye. Sasa hizo video ambazo Gilo Gilondo anasema ako nazo ambazo ziko hivi, dada Samira naye aliingia kwenye mapenzi mazito. Kuna namna tunavyopigiana video call afu una share screen. So katika kushare screen kilichofanyika ni hiki hapa. Gilo Gilondo, unajua ukisha screen hauruhusiwi kuscreen record, kuna simu zingine hauruhusiwi kuscreen record. Akachukua simu nyingine. Samira anamuonyesha vipoche manyua vya wanawake zaidi ya 20. Anamuonyesha kila kitu. Gilo Gilondo akiwa na simu nyingine pembeni, akichukua recording kila kitu ambacho kinafanyika hapo, huyu akichukua baby baby, pepi pepi, my man my man, pepi pepi, nionyeshe hiyo, nionyeshe hiyo, anaonyesha huku mwingine ana rekodi, pepi pepi, nionyeshe hiyo, ana rekodi, pepi pepi, nionyeshe hiyo, ana rekodi. Sasa leo hii ndo ameitumia kama vita. Na nikamuuliza Gilo Gilondo, dada Samira pia aliwahi kunani, akatuchezesha recording jana hapa, Samira akijivua nguo. So majirani, nawaambia haya yote ambayo yanaendelea na mnajua mnayajua, ili mkae chini mjue kufafanua. Hapa ni Pwagu na Pwaguzi. Pwagu alioa Pwaguzi, akili zao zinafanana, lakini tumechoka kuona uchi za mwanamke kwa hii platform. Na laiti huyu Gilo Gilondo asingekuwa na hizo proof zake za pembeni, Samiri angemwanika, but this time around hawezi kumwanika na sehemu zake za siri kwa sababu huyu mwanamke ameonekana ni threat kwake. Tumeelewana? Tumeelewana? Kidogo kidogo nimekaa. Tumeelewana? Thank you, very important. Haya. Kapuru. Hivi kuna mmoja ananizoom hapa asema kumani na shetani hii. Hii ananitukana, unanitukana tunajuana. Najua hivi kuna mtu yuko mahali tu comment section mahali amewaka ameandika. Yaani anawaka moto ba. Tumeelewana jirani. Hii, natoa my mind. Hii ni mind yangu, utajua mwenyewe. Tunaelewana jirani? Kwa hiyo sasa basi, katika haya mambo yote ambayo yanaendelea, wacha waanikane kivyao vyao sasa. Lakini msikubali sehemu za siri zinajitokeza. It is very wrong. It is very wrong. Msikubali. Huu sharp girl, si ni sharp girl. Gilo Gilondo. Hii vita ulianzisha wewe. Ulianzisha wewe, wakikutukana wakikanyaga it is okay. But tunakataa sehemu zako za siri kuanikwa, hilo tu. Kwa sababu kwenye mapenzi yenu hatukuwepo. Tumeelewana? Na Kiki. Kiki na wewe. Kiki leo umekuwa mpiga tua, unapiga tua left right center. Unazunguka utafikiri wewe ndio umeanikwa. Kiki wewe ndio umeachika kwani na wewe? Mbona sikuelewi? Masaa 24 mnatupeleka kimbikimbi. Unatuzungusha huku, unatuzungusha huku. Mnatuchosha. Waambia na wadaku wamechoka. Hii chai ni ya Gilo Gilondo na mwenzake dada Samira. Sasa wewe pia umeingia mzima mzima. Yaani imekuwa collaboration. Unatupeleka left, right, unatuchanganya. Anyway, wamesema ndio umemharibia dada yako. But ile nalo nilisema niliongelee. Kiki kumharibia dada yake pia ni ukweli. Kivipi? Najua uko hapo unanisikiliza. The reason watu wanasema kwamba ulimharibia dada yako ni kwa sababu uliruhusu dada yako kwenda kuolewa na mwanaume ambaye unajua ni mwanaume hafai na ukamtoanisha. Kiki, ulikuwa hujui Samiri ni mtu aina gani? Ulikuwa unajua Samiri ni mtu aina gani already? Kwa nini kama kweli ulikuwa unamjua, kwa nini ulikubali sister yako anaolewa na mtu ambaye unajua ni narcissist? Shida yako ilikuwa ni gani? Ndio maana watu wanasema wewe ndio umevunja hii ndoa. Je, tukisema kwamba hii ndoa the way chai, hii chai tulivyomwaga tukasema wewe ndio umegharamia kila kitu, utasema hapana? Si nilifunguaga hii chai nikamwambia Kiki ndio umelipia kila kitu mkakataa. Leo dada Samira amesema Boskani alichokisema ilikuwa ni ukweli. Akasema ni ukweli, si ye eti hakutoa hata shilingi. Eti wewe Kiki ndio uligharamia kila kitu. Nilisema hapo ukakataa. Nilisema ukakataa. Nikasema hii ni biashara inafanyika. Sasa angalia. Kiki, mimi kwa upande wako siko, yani kwa upande wangu mimi siko upande wa aina yoyote katika hii chai, niko pembeni tu. Lakini kitu kingine Kiki, pia ngoja tuambizane ukweli guys, life is too short. Upande mwingine Kiki, kama uliweza, si hivi mimi nasema kipochi cha dadako kisionekane, lakini kikijitokeza watu wakakiona ndo basi tena, kwa sababu malipo ni hapa duniani pia. Siombi kijitokeze kipochi manyoya cha ndugu yako, siombi dada yako aanikwe, lakini akianikwa pia ni sawa, kwa sababu malipo ni hapa duniani. Kiki, ulipochukua kipochi manyoya cha Anabenta ukamtumia Mwakio, Mwakio akitumia Parish akifike kwangu kisambae, ulikuwa na maana gani? Ulikuwa na maana gani kama mwanamke? Lazima tuulizane maswali. Hii kitu inani drain. Inani drain, lazima tuambizane. So karma siku zote usitegemee karma itakuja tu ikukujie wewe muhusika. Inaweza isije kwako, ikaja kwa ndugu zako au ikaja kwa familia yako. Ndivyo maisha ya duniani tunavyoishi. Chochote unachokifanya, damu kinafata damu yako, na damu yako ni ndugu zako, watoto wako au wewe mwenyewe.
Give me a reason ambayo inasababisha unachukua uchi wa Anabenta kuutuma kwa Mwakio. Mwakio atumie Panisha, Panisha nitumie. Kumbe pia ulishauchukua ukatuma kwa Kiparangoto JB long time ago. So it means hata wewe ulisambaza vinembe vya watu. Dada yako akija kuanikwa hapa pia usilete sympathy. Ni vile hatutaki, tumechoka kuona vipochi manyoya. But yakirudia, yakikurudia usije ukalalamika kwa sababu ni hayo mambo uliowafanyia watu wengine yanarudia kwenye familia yenu. Kama tadinu tudani. The way mnavyofanyia watu ndivyo mtakavyofanyiwa. Ndio dunia. Usitegemee ukamwangaisha mtu Mungu akakuacha salama. Malipo ni hapa hapa duniani. Vita yangu na dada Samira ipo tu. Mi ipo siku tu nimeshawaomba siku moja tu nitakuja nimrarue, ni mtamdunga tu mara moja fu aongee mwaka mzima. But kwenye hili pia dada Samira, ushauri wangu tu, najua hatuelewani. Najua uko hapo unanisikiliza na masikio yako kama ya nyoka. Wachana na huyu mwanamke. Wachana naye. Focus na mambo yako. Uangalie mwisho wa mambo ni vipi. Focus na mke wako au mtoto wako kwa sasa. Yaani energy ambayo utaipoteza kupigana vita na huyu Gilondo, wachana nayo. Ekeza energy kwa sasa kwa familia yako ambayo ni hii ambayo ipo kwa sasa. Nakwambia ukweli. Kwa sababu haikusaidii chochote. At end of the day ukiendelea, can you imagine hizi vita Anabenta hayumo na hausiki. But the way utakavyoendelea, nakupa ushauri wa bure. The way utakavyoendelea kupigana vita mdogo mdogo na Gilondo, mwisho wa siku Anabenta atakuja kuingizwa ndani. Si umesikia kuna mambo yake, si mambo gani? Si umesikia kuna mambo yake yako pembeni hapo? So kama hutaki Anabenta kuingilia hizi vita, tafadhali wachana. Focus kwa sasa, nguvu zako zote kwa sasa. Kama kweli wewe ni mwanaume kweli, focus kwa mtoto na mama yake. Achana na Gilondo, afocus na maisha yake. Na we Gilo, fanya mambo yako. Kwa sababu nimesikia mahali ukisema hutaki baby mama wako aingizwe. Ataingizwa. The way unavyoendelea na hii chai ndivyo Anabenta ataingizwa humo ndani. So wachana, haina maana. Mumeishi wote, mlitongozana, mlikojozana, mkalala wote. Leo hii imefikia tamati, mumeachana. Kila mmoja apite njia yake. Huyu aende arudi kwa Zakayo, wewe pia urudi kwa Ana, maisha mengine yaendelee. That's it. Haya mambo, oh, aliongea hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Hamtusaidii, baadaye mnatupa chai tunawacheka. Can you imagine tunawacheka? Tunawacheka. Si tuko hapa tunakunywa chai yenu. This time around tuseme hii haitwi Kaswende family, inaitwa Cohen family. Tunawakubali tu hivyo hivyo, maisha mengine yaendelee. Na huyu tumwite Zakayo, Zakayo Gilo family, maisha yao yaendelee. Hii kimbikimbi ambayo mnatupeleka hapa, hatuwasaidii ushauri. Hapa kuna washauri, online parent, online teachers, watu wameenda shule, wanajua kila kitu hapa, wanajua kila kitu hapa, hakitowasaidia. Yani tutakuja kazi yetu tutawashauri, lakini angalia ambao wanawashauri. By the way, before uangalie mtu anakushauri ni nani, angalia background check yake kwanza, utacheka ufe, ndio ujue kwamba hapa hakuna mwema kwa hii platform. Tuko hapa kwa ajili ya kunywa chai, na hiyo chai tukinywa, maisha mengine yanaendelea. Aidha tujifunze au hiyo chai ije kuturudia. Tumeelewana? Gilos, unanisikia? Gilo, unanisikia? Focus, wachana hizi mambo, it is too much. Na Hana, si unanisikia huku hapa? Ongelesha dada Samira, mwambie kwamba, mwambie baby baby, my sunshine, mwite majina yote ambayo mnaitanaga. Mwambie sasa, Madam Cooperating si cooperative, mwite, mwambie kwa sasa, kama kweli unaniheshimu na niheshimu na huyu mtoto wangu, wachana na hizi drama kwa sasa, waache tuone mwisho wao hawa. Focus na mtoto hapa basi, maisha mengine yataendelea. Okaro.
Karibu.
Asante Boscan, umepotea.
Nimepotea tena.
Haya huko. Anyway, wacheni niseme hivi. Boscan, mimi huwa nasema ukweli. Tunajua hivi ndio kitu niwekea kwa shida. Hii vita si ya Gilo. Gilo ni mtoto tumwache. Hii vita ni ya Kiki na Samira. Na by the way, Kiki ameshasambaza pesa places zingine apigiwe vita. Me, my problem is this. Oh, nani Kiki, hata ukuja hapo muulize. Kiki akiwa na revenge na mtu, she takes it too far. She takes it way too far. Mi Kiki nimeshaongea naye kwa simu, saa zingine anasemanga vitu, alikuwa anasema vitu zingine namwambia hebu wachana na hiyo maneno.
Walai.
Hapa nakwambia Kiki akitulia, Samira atatulia. Samir ni mtu hata ukimwita, Samir ni wazimu, lakini ukimwita hapa saizi Boscan na umwambie aya, naleta Gilo muongee msamehane, atasema tu Papa Chunia, Papa Chunia, Mama K, Mama K for 20 minutes. After that ameshasamea, maneno imeenda. Nakwambia Kiki ndio unafaa uongee naye. Kiki is going to take this way too far. Na sitaki kuongelea details. Kiki ajuangi break. Na Kiki, wewe ndo uliingiza msichana mtoto wenyu kwa hizi vitu and you know why you did it. Wewe kama umekasirikia mtu na uko na revenge, fanyange ile yenye uko na boundaries. Kiki ananga hiyo boundary, lakini watu wanaelewa, wameelewa. But Kiki, my friend, najua pesa imeshatembea mahali, wacha hao umelipa wafanye hiyo kazi umewapatia wewe, bu wacha kabisa.
Amelipa, wait, kuna watu amewalipa, Amelipa watu tena.
Wewe hasira yako unaendaga too far. Kiki aache kulipa mtu wa kudeal na watu. Sasa nataka akikupiga west na unapigwa south, akikupiga north unapigwa east. But
Hebu tufikirie nyuma, tufikirie nyuma ya box. Nimesikia pia dada Samira mwenyewe akisema kwamba eti Gilo ni mtoto, the way ulivyosema by the way, eti Gilo ni mtoto mdogo, lakini tatizo ni Kiki. Mwakio amelipwa. Mbona mnaandika hivyo? Ah ah. Eh?
Yeah, Kiki, we Kiki karibu aniulie rafiki hapa. Kiki alikuwa serious karibu auwe Kioi hapa.
Ah, ah,
Sisi ndo tunajua vitu zilikuwa zinafanyika.
Kioi naye ni mwizi, sio wa kuuliwa.
No, like, ni mwizi lakini Kiki almost went too far with that. Na ndio kwa maana nakwambia Kiki sometimes she goes too far. Na huwa fikiri hizi actions zangu, how many people is it gonna hurt? Huwa fikiri consequences. Ye bora tu ile hasira yake amelipa. Unaona? So hii kitu toeni Gilo kabisa. Gilo is a child. Sasa Lady Cute nikuletea evidence. When did I start bringing evidence? Na huwa sidanganyi, huwa zinajulikana ni ukweli. Kiki ndio uongee naye. Usiongee, achana dada Samir anaweza rudi chini.
But I have a question for you.
Ongea na Kiki.
Okaro, I have a question for you. What do you think kwamba huyu nani anaitwa huyu Kiki, yeye kuingilia hii ndoa ya ndugu yake, yeye anahisi labda anamprotect. Yeye anahisi labda anamprotect, lakini hajui kama labda anamharibia the way mnavyosema. Na sisi ni akina nani tuingilie damu ambayo ile ni damu yake, tunaingiliana wapi? Tukisema labda Kiki ni mbaya sawa, na wale ni ndugu wawili, ni damu moja. Tuambizane tu ukweli guys. Kiki hana haki ya kumtetea sister yake akiona labda kuna kitu hakiko sawa.
No, anaweza tetea sister yake, but mi kenye nakwambia unielewi. From the master plan tangu hao watu wakutane, waoane, vitu zihappen nini nini. It's Kiki. This is Kiki's project. Sasa hizi imefall apart, tunamuona Kenya. Mi hata msinitusi, simuite tu Kiki hapa mumuulize. Yeye atakwambia Okaro is not lying. She goes too far and I don't want to say anything else. Kiki ndiye arudi chini, alafu Samira ataacha maneno. Una protect mtoto wenyu kwa kujua when to fight and when not to fight. This is not the time to fight. Hii si time ya kupimana nguvu.
Oh my God.
That's all I can say. But she knows if she talks to you, she'll tell you.
Kwa hiyo ina maana
She knows what I'm talking about.
Okaro, acha kumute. Unmute hapa kuna kumute.
No, si nyinyi mnadhani naongea Kiki. Naongea Kiki the boss queen. Siongee about Kiki mwingine.
Ina maana wewe okay, mnajuana, mlishawahi kuzungumza, you know, unamjua vizuri mwanzo mwisho.
Kwani
Okay.
Yeah, namjua vizuri na siwezi sema ati mimi unajua hizo vitu mob.
Je, okay, Okaro, okay, nipatie mindset yako kwa kile ambacho kinaendelea tangu jana umesikia.
But because sisi
Kwa upande wa Samiri umemsikiliza na upande wa Gilondo umemsikiliza. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni ukikosana na mtu kama huyu alikuwa bwanake, Ukuji kwa kufungua kamera unarusharusha maneno. Kwanza heri tu mpigie simu mwambie kenye imefanyika, utake one week, ubreathe, alafu mrudi muhandle.
Mpigie simu tena. Mbona hujanielewa?
No. Nasema unaona vile walikosana originally. Gilo angeweza pigia Samir simu waongee na aende atulie na dadake Mombasa, ama angempatia tu silent treatment. Waenda kama wangeleta hapa online tungejua. Gilo na Kiki wangelete maneno hapa tungejua.
But no, Samiri ndo, sikiliza kwanza. Ipo hivi, walivyoachana hawa wawili, Samiri ndo alikuwa wa kwanza kusema kwamba ameachwa, akasema kuna chai italetwa, lakini nasubiri waanze wao. Na baadaye alivyosema hivyo, Gilo akaingia live akaanza kuomba samahani watu, na baadaye sasa ndo akaanza kufunguka. So chai ikafunguliwa na kina Gilo. Samiri hakuanza, yeye alitoa taarifa kwamba wameachana.
Sasa okay, sasa mimi na Bosca, wewe Boscan ulikuwa na bibi, mimi ni mtu nimeolewa. Ukikosana na mwenzako hata kama ni makosa mbaya, si heri saa zingine tu unyamaze, ujifikirie, uone vile utahandle ndio uende uongee.
Au labda Okaro pia na umeingilia hili jambo kwa sababu unajua kwamba eti Kioi ni rafiki yako, alikuwa anapigana vita na Kiki, kwa hiyo pia na umeamua umeingiza ile chuki ambayo labda uko nayo kwake.
No, sijai kuwa chuki na yeye. Kiki wanaongea na mimi. The only reason nime bring up Kioi ni example juu comment section walikuwa wanataka kujua example. Mkikumbuka kenye ilifanyikia Kioi. Nakwambia what I'm telling you, Kiki will get up here and tell you, na atakwambia Okara ana wivu, hana hii, anasema ukweli.
Kiki kuja.
Kiki arudishe tu hasira chini, aachane nayo.
Mbona usemi, mbona uzungumzie kuhusu Samiri, unazungumzia Kiki ndio aachane nayo, arudishe hasira. Sijasi ukisema Samiri aache.
Samira, what is the worst that Samir can do? Si ni kutoa tu picha za wanawake uchi. Do you know the worst that Kiki can do? Wacha niwaache. Wacha niende. Mimi mtasema nimeingilia, mtajua ukweli. Ita tu Kiki mwenyewe ama mpigie simu akwambie.
Sina namba. Mpigie umlete Okaro. Okaro. Kama umeongea hivi Okaro na umesema kwamba Kiki ni mbaya, alitaka kuua rafiki yako, hauoni kwamba hiyo inatosha kuwa kama fimbo ambayo unataka kumchapa Kiki kwa kuwa alitaka kumuua rafiki yako Peter Kioi, which is haviendani. Bora hata hapa usingesema kwamba Kiki ni mbaya, alitaka kuua rafiki yako. It means tayari una kakitu kwenye roho yako, kakitu ambacho sio kazuri kwa huyu aitwaye nani? Kiki. Kiki sio mzuri tunajua, lakini wewe inaonekana unapigana vita za Peter Kioi kuingilia vita ya Samiri. I think, sina uhakika. Haya, ngoja nisikilize mdau mwingine. Nasikiza maoni, lazima tusikilizane. Na ukija hapa usinisalimie, ukija hapa unakuja na mtaratara. Sylvester, shuka hapa kibeseni. Juliet, lazima tujue kunavyoenda. But pia Kiki ana haki ya kuprotect ndugu yake, ule ni damu yake bwana. Hatuwezi kuwa na uchungu au kuwa na huruma kumliko Kiki. Wamezaliwa tu, damu ni nzito kuliko maji bwana. Sometimes tusiambizane. Kuna kitu kingine tutafakari bwana. Kiki ana uwezo wa kufanya lolote kuprotect sister yake pia kwa lolote, ndio maana ana haki ya kuingilia hiyo ndoa, kwamba akiona haifai ana haki ya kuingilia, kwa sababu hatakubali ndugu yake ateseke, kwa sababu Gilo akidondoka sasa hivi, akidondoka sasa hivi, mtu wa kwanza kupigiwa sio mimi wala wewe ambao tunatoa maoni, atakuwa ni Kiki ambayo ni ndugu yake. So sometimes pia tu reason, msitulete, lazima tufikirie under the hivyo. Kiki mwenyewe huyo hapa, nilikuwa sijui hata natumia akaunti gani. Lazima tutafakari.
Boscan,
Kiki, umesikia hizo habari? Ukweli ni upi kuhusu Okaro?
niko hapa Niko hapa just for 2 minutes. Kitu ya kwanza, grudge zangu na Okaro, kama akili yako inafanya kazi vizuri, you can go deeper and you can find the answer. Secondly, it is true if somebody wrongs me na nijue huyu mtu amenikosea kabisa na ni ukweli amenikosea, it is true kama huyo mtu hatasema ukweli ama kabisa amenikosea, mimi Boscan naumianga. Kama huyo mtu anadanganya kabisa na naona kabisa ananiingiza kwa shimo, Mimi kabisa, mimi na mimi nitakupea punishment. Punishment yangu, serikali iko na mkono yake. Mimi sina power kuliko serikali. Umenielewa? Number 3, Gilo ni sister yangu. Hata akufe leo nitaishi kusema nilikuwa na dada yangu alikuwa anaitwa Gilo. Ni damu yangu. Hata nikane leo ni damu yangu. Umenielewa? Hata akuwe na shida, mtu wa kwanza atapigia ni familia yake. Alivyoamkia kuniambia niko kwa ndege, mimi nakuja, nilimreceive.
Ndugu yangu.
Sikujua anakuja kunipatia news. Nilivyomuona live akisema pole so na so nisamee, so na so nisamee, that is when I also realized it is real.
Kwa kuwa ulijiuliza wewe mwenyewe, ulisema watu msiingie kwenye vita ambazo watu wawili ambao wamependana.
Of course.
Uliongea.
Yes, ndio nilijua it is real. So mimi ukiona hizi vitu zingine nasukumana nazo, hata si mimi. Mkitukana mtu ambaye yuko kwa hii chai, wenyewe wenyewe watakushukulia masheria zao. Mimi siko, but mimi sina chuki na mtu yote na sitaki vita na mtu yote. Ile kitu tu nitaambia watu, mimi love yangu kwa sister yangu iko 100%, haitolewi hata nukta hata kidogo. Hawe atarudiana naye kesho, hainihusu. Kwa sasa yuko kwa shida, yuko kwa stress, na mkumbatie hivyo hivyo.
Cha mtu mavi.
Na naomba niseme kitu cha mwisho.
Ah, sio cha mwisho tu.
Comment section. Cha mwisho alafu niteremke. Comment section TikTok mzima, kama kuna mtu nimetukana nikamkosea, naomba hanisamehe. Lakini kuna mtu sitasamehe, amenichokoza tu leo. Acha tu nimwachie Mungu.
Subiri kidogo. Kwa nini unahisi unaomba samahani comment section, labda kuna mtu uliwahi kumkwaza? Why sasa hivi yani why unaongea hivi?
Leo nilicharaza watu TikTok comment section. Sikutaka. Lakini pia leo kuna mtu alitukana kwa platform yangu. Mimi nasema hivi. Ukinitusi, ukinifuatilia na sikufuatilii na sitaki kufuatilia maisha yako, pia mimi na wewe tutatembezana.
Kwa unaitwa Sichoki.
Guys, nyinyi ni rafiki ya Nyanyarukia, mwambieni aniheshimu, sitaki ujinga wake.
Sikia, Kiki, ongea mambo yote lakini usitaje majina ya watu hapa. Wewe tunaongelea the main.
Kanicharaza kwa sababu nilikuwa kwako.
Sasa kakucharaza ndio, lakini huruhusi kumuita majina na kila kitu kwa platform yangu. Sina ubaya, ni kwa sababu mimi na boundary, zinaitwa boundary. Hiyo boundary hiyo tu.
Aya, hiyo ni boundary. Aya, pole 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 Boscan, samahani.
Yeah. Yeah.
Mimi naomba nishuke.
Na nikuulize swali langu kwako ambalo nilikuwa nauliza watu wengine wote hapa.
Gilo ako mbali na mimi na
Kiki, hamuoni kwamba haya mambo yamekuwa ni too much? Mwisho wa siku Samiri anaongea hivi, analeta recording huku, pia nyinyi mna recording, mna kila kitu. Hamuoni kwamba tutakaa hapa ni kunywa tu chai, mwisho wa siku tunawachekelea nyinyi? Hamuoni kwamba hizi vitu mnatakiwa mviache?
Mimi nimesema Boscan, nakuahidi leo kama ndugu yangu mkubwa, leo hii siingii live kumuongelea. Mimi mambo yangu nafanya vile mimi nafanya huko nyuma ya tent.
Na Gilo?
Wewe ukini Gilo akitaka kupambana na bwana yake ama ex wake ama venye wanaitana ni sawa, lakini kitu sitaruhusu ni moja, nitakuwa pale asikuja unajua sasa hivi watu mtu akiwa ameku heartbreak saa zingine Mel anauza why was he insulting my husband, atadeal na yeye. Mtu kama yuko kwa matusi na unamuingiza kwa matusi atadeal na wewe. Unajua kama haumjui na wewe unamtukana atadeal na wewe. So mimi sitaki kuleta maneno mingi, you get the point. Saa hizi vita zao wapigane. Unajua yule hajamtusi yule, ameniingilia mimi, ameona kama mimi nimetoa ule mwanamke kwa ndoa yao, umeelewa?
Na kwa nini yeye anasema kwamba katika hii ndoa na mambo mengi ambayo yanaendelea, mzigo mzito anakuangushia wewe, kwamba wewe you are the reason why?
Ananiangushia mimi kwa sababu alijua, aliona kama Gilo ni mtoto mdogo, hana ubongo, yani anaona kama sisi wakubwa ndio tunampea maarifa, umeelewa? Hajui yule mtoto ni mtoto mwerevu, sijui kama unaelewa. Kwa hiyo alimchukua yule, anaona ni katoto, yani kako tu hivi hivi, yani ni ka good girl, kako tu hivi hivi, kajinga jinga hivi, umeelewa? Sasa hivyo ameniona akajua basi.
Ngoja kidogo hapo hapo. Wewe unaandika Chira, Chira amefariki miaka 3 iliyopita, si miaka 2 iliyopita. Wewe hauna watu wa kwenu waliokufa ukawazika, ukawaombea dua? Umesikia issue ambayo inaendelea hapa? Kuna Chira ambayo anaongelewa hapa. Ngoja nikulime block. Kuja.
Nilipeperuka.
Subiri, subiri kidogo, nifanye kazi yangu nani? Kula block, confirm. Thank you. Una kazi ya kuongelea Chira, Chira, Chira.
Una ndugu, shangazi yako alifariki ambao mnaandika Chira hapa. Hamna ndugu ambao umekufa 10 years ago. Kaeni chini muwazungumzie. Mumwache kijana pumzike kwa amani bwana. Mnapoleta mambo si huyu ameua, si amefanya, wewe ni DCI ulikuwepo. Na kama kweli aliuawa, si mngetafuta DCI singekuja kumkamata muhusika. Msibebe ufala bwana na mambo yenu ya kizamani hapa. Issue inaendelea hapa ni ndoa. Ndoano, ndoa na ndoano.
Na je, Boscan, swali ni very simple. Huyo Chira wanaongelea akifariki, nilikuwa Kenya ama nilikuwa wapi?
You don't have to explain kwa sababu ungekuwa na makosa.
Hata sikuwahi kuwa na namba yake mimi.
DCI wangeshakufunga. Tuende kwenye main reason, toka huko kwa sababu ndio wanachokitaka. Turudi huko. Kwa nini unahisi Samiri anakuataki wewe badala ya kuataki Gilo na kusema kwamba wewe ndio umevunja ndoa? Ndio nataka unifafanulie vizuri hapa. Moderator, sijawahi kuwa na fearless ya kufunga comment.
Alifikiri
Nani huyo anaota? Moderator kwangu anafunga comment.
wasifunge comment.
Ah bwana moderator, wewe ni wa wapi? Tangu lini kwangu comment ikafungwa? Ah, usinifanyie hivyo. Kwa generali, hebu fungua hiyo kitu. Na umenikosea sana. Hii ni kama unanivua nguo. Mimi kipenzi cha watu. Hawajatukana, wameandika tu mambo ya Chira. Fungua hiyo kitu.
Wako tu sawa. Watu wako sawa.
Wanafungulia wapi sasa? Moderator, unaona kazi unaonipa?
Mwambie tu aende hapo afungue kama unamjua. Mwambie afungue.
Mimi ndo nimefungua. Hebu sifungie watu, unafunga milango, unafunga ya nini?
Boscan, nakaa dakika ngapi hapa? Kuna mimi ubavu wangu amewaka moto jamani, nataka nitoke TikTok kidogo.
Ubavu wako?
Ya amewaka moto. Ona imefungwa tena.
Oh my goodness. Na nimemuona.
Ona tuendelee tu hizo dakika 2 atafungua huyo moderator.
Hapana, nimeona ni moderator gani amefanya hivyo.
Lakini si amesikia jamani, moderator, be nice.
Ni wapi? Stop it please.
Hey, mpaka umetumia please.
Yeah.
Sasa aliona Gilo ni very naive, katoto kapole, kanakaa uoga, kutetemeka, akiambia kunya kunya, ingiza kidole kwa mapua, ingiza, fanya fanya, nifanye nifanye. Hakuwahi jua kwamba kuna watu wapole, lakini wanajua nini wanafanya, unaelewa? You get the point. So alivyoona akabumburuka, huwa amefikiri labda mimi ndio nimemuita nikamtoa kule.
Nimekuelewa. Na wewe pia ni na wewe pia ni ndugu yako, una haki ya kumshika akili hata kama akili yake ni ndogo, una haki, ni ndugu yako.
Na hapa na Ila na hapa na kaburi ya mama yangu, mimi sijaingilia ndoa ya mtu wala nimwambie shuka kwa hiyo ndoa. Mimi nilichomwambia wakati alikuwa anaolewa Boscan na sifichi, na aliambiwa mpaka na dada zangu wakubwa waliambiwa hapo unaingia kwa moto, tumekukanya hiki ndicho umetaka sawa aya tunakubariki, ondoka, nenda.
Kuna jambo lingine ambalo watu wanakuzungumzia kwamba wewe una matatizo. Nikauliza matatizo gani? Wanasema kwamba eti ulijua eti Samira ni dada Samira ni mtu wa aina gani, na kwa nini ulikubali ndugu yako kama kweli unamprotect ndugu yako? Kwa nini ulikubali kumuozesha pale?
Nilijua, Nilijua, seti sikujua, na niliongea naye kusema kweli, na niliambia mpaka baba akasikia, niliambia kina mjomba wakasikia, nikaenda kwa bibi nikamwambia, hakuna mtu hajui tabia zake. Huyu mtoto akasema tumependana, mtu hubadilika, huyu mtu ameshabadilika, hatafanya hizo tena.
Ha, kumbe Kiki, unamaanisha kwamba baada ya kupata taarifa kwamba kuna harusi ambayo inakaribia kuwepo ya Gilondo na dada Samira, ulikimbia kwenye familia yako wote ukawaita, ukawaambia dada Samira na tabia moja mbili tatu nne tano 10, si ndio? Mwisho wa siku wakamwita mdogo wako ambao ni Gilondo, wakamwambia, je, inakuwaje unataka kuolewa na mtu kama huyu? Akasema kwamba mapenzi ni ya wawili, atabadilika baadaye.
Na pia huyu mtu nikaongea naye nikamuuliza, mbona haraka hivi? Na je, hizi maneno za TikTok? Akaniambia mtu huchoka, mi nimechoka, huu ujinga sirudii tena. Lakini pale nilikasirika kabisa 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 kabisa, Boscan. Ni hivyo, dada yangu alikuwa anakaa kwa boksi, unaambiwa kaa hapa nitukane watu, anatukana, ana drop, unasikia mpaka makenda ya baba sijui ya nani yamefika nyumbani. Baba akakuja akanibia, mama, hivi kumbe yule mtu ulisema yuko hivi yuko sawa.
Na mbona Gilo amesema kwamba hajawahi kumpenda Samiri, ilikuwa ni project? What ni project gani hiyo?
Yeye mwenyewe haja aseme ilikuwa ni project gani, kwa sababu hakukuwa yoyote. Yeye mwenyewe alisema wakati walimpata siku za kwanza alimpenda, siku zingine alisikia alipoteza njia.
Je, ikisemekana kwamba labda ni visa ilikuwa inahitajika aende majuu kupitia Samiri, kuna ukweli au ni uongo?
Naomba sasa nikurekebishe. Njia za kwenda US si lazima uolewe ndio ufike US. Na nisikiliza,
Niko na wewe.
Nina dada zangu watatu wako Marekani. Nina ndugu yangu yuko Marekani. Wote hawakuenda na ndoa. Njia ni mingi za kwenda Marekani, si moja tu ya ndoa. Kwa hiyo watu wasibehave kama dwanzi. Cha pili, umeambiwa nililipa harusi, nililipa 170,000. Je, mbona wako na deni ya pasta? Very simple question. Padri alikuwa analipwa shilingi ngapi kama ni 3,000?
By the way, padri anadai pesa.
Mbona hawajawahi lipa hiyo miezi 3? Ni swali tu. Nilikuwa na hela ningelipa padri kwa sababu ya aibu niseme padri ndio hiyo.
Hiyo ni aki hiyo aki hiyo ndio ni kiboko.
Mbona wako na deni?
Unakulaje deni la kanisa?
Yani Boscan ulipe 170, sikiliza, hata keki. Yani ni swali very simple. Hata keki nikuulize, hata keki si ningewanunulia Boscan? Mimi ningeita hata tuviti pale tuweke hema kama ni mimi, yani pale ningefanya madoido kwa sababu singetaka aibu, lakini juu mmependana, mmetaka mwingie kanisa bungulu bungula, sawa. Mbona mimi nilipie dada yangu ndoa aolewe? Does that even make sense?
Oh, ina maana hii ndo ulikuwa umeipinga mwanzoni, si ndio?
Kila mtu alipinga.
Lakini anafulizwa mpaka pasta wa kanisa.
Ndio swali nikauliza, huyu pasta nimeongea naye leo mimi na jana alipigiwa simu na aliandikiwa ile message nikawasomea jana, eti mke wangu amesema anataka divorce, ni advice.
Ala.
Leo hii kanipigia simu kaniambia ametumiwa mavideo za huyo mwanaume akitukana sana. Kumbe ni kweli ulivyoniambia kabla ya ndoa. Na padri alinipigia simu, hata naweza nikakutumia screenshot. Mbona huyu anaolewa na nasikia huyu mtu si hivi na ako hivi na hivi, umeelewa?
Nakuelewa.
Mpaka akaniambia yeye pale ametoka, lakini kama ni hivi, huyu mtu akikuja wakae chini ifanyiwe kitu inaitwa nullified.
Na hiyo siku ya ndoa ulikuwepo?
Sikuwepo, ila mimi nilisema dada yangu asilia aone kama nimemchukia sana, wacha tu, kuna mahali inafika mtu amekataa, asiyesikia la mkuu vunjika juu guu. Mtoto akililia wembe mpe ajikate, sawa. Hii certificate anasema ni fake, mwambie ayanike hapo. Ukienda huko kwa nini sheria utaiona hamna certificate fake. Padri hawezi shikanisha wedding fake. Kile alichofanya huyu mtu ana majina mawili. Nataka unisikilize sasa vizuri.
Hapo sasa ndo fafanua watu waelewe hapo.
Huyu mtu Boscan, nilitaka nikutumie kiundani, lakini hii vita umesikia ni vita imepanuka, imepanuka mpaka kwa unaelewa? Huyu mtu huyu anaitwa Peter Mogero,
Ni nani?
sawa sawa. Sitaendelea kule kwingine, ila Boscan ukitaka Boscan, hii ni maneno tayari yamefika mbali sana.
We, funguka.
Naomba nishuke. Kama unataka risiti Boscan, kwa heshima nakupa birth certificate zote sawa sawa, nakupa na passports, nakupa na mchezo, nakupa na uperusi, kila kitu.
Tulie.
Yaani ukisikia huwa anaingia ndani, kusema ukweli, Okaro hajadanganya, huwa anaenda ndani sana. Mimi niguzie tu kizazi changu,
Ala.
hapo ni sawa.
Usiondoke. Subiri kidogo, kuna vitu bado hujatujibu. Yaani umesema kwamba yaani umechagua kumwaga mboga, yani ni mboga na ugali, kila mtu yani kila mkutane Sayuni wote.
Nimesema mkimwenda sasa kumuita, msimuite hilo jina jamani, mwiteni Peter. Thank you very much. If you know, you know. Na mimi nimeenda. Boscan nakuheshimu sana.
Hatuja
Boscan, naomba nifanye hivi, nikutumie birth certificates. Naomba nikutumie some of the stuff.
Wanakuambia wait. Au Wanakuambia wait kidogo.
Utapeana chai.
Je,
Naomba nishuke kwa heshima tu Boscan, nakuheshimu.
subiri kidogo. Umesema Peter,
Boscan, nitapoteza ndoa yangu. Boscan, naomba tu nishuke tafadhali. Please.
Uko vacation. Wanakuambia majirani wait. Si unaona wanakuambia wait.
Guys, nikiachwa mtanilelea watoto.
Utaachwa wapi? Wewe umejipanga kimaisha, we ni taichi, tycoon, unaweza kupigana.
Nikiachwa.
Au kuna kuachwa hapa? Kuna kitu Monster anataka kukuuliza. Ngoja tusikie. Hakuna kuacha wewe. Gilo mwenyewe aliacha, wewe kwa nini uachwe?
Kiki,
Ngoja toke chai. Gilo mwenyewe aliacha, hakuachika. Wewe huwezi ukaacha. Amerudi.
Kiki.
Monster, naomba uniombee tu kakako ruksa niteremke.
Haya, tutakuombea, ngoja basi before uende nikuulize swali.
Eh.
Hii majina ya Samir mlijua lini? Baada ya harusi ako na majina mawili ama mmejua jana tu?
Nimejua leo alivyoongea jana kuhusu jina, nimeamua mimi ni Perus. Kwa hiyo leo ndio nimeingia kiundani sana sana.
Eh?
Yeah.
Ala, ina maana umeenda dipa leo, leo ndio umeenda kuchimbua makana.
Yaani pale kwenye sheria kwanza nilitaka kuingia Sheria House kuona kama kweli hii kitu iko sawa. Iko sawa.
Certificate.
Iko certificate iko kabisa ni real. Ila ukiingia kwenye immigration hii side na kule vitu haviko sawa. Kule amefanya ukarabati. Naomba nishuke kwa hayo tu jamani. Mungu awabariki.
Nimeitwa na ngoja nisikie na
Siendi kwa Gilo.
Gilo pia ananiita. Ananiambia ni mco-host, anataka kuniambia kitu. Kuna nini?
Naomba nishuke.
Haya, wacha tushuke boss kama mkono.
Haya, ngoja nimvuruti.
Nawapenda guys, Mungu awabariki. Naomba nishuke.
Sawa, sawa, sawa. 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 Ngoja nimvurute. Majirani mnasikia mambo haya? Maiyo tisi. Ya mambo ni too much information. Anaitwa nani? Gilo Gilondo. Gilo Gilondo. Ah ah. Yuko huyu hapa. Mbona ni kama amehang? Kumbe dunia inatupeleka spidi. Hii jina ya chini ni nani? Gilo Gilo. Mbona inaniambia kwa match? Inaniambia kwa match. Too much information. Nyinyi mnamuona huko? Jazz, shukran. Asanteni sana. Nyinyi mnamuona huko? Mimi ni kama amekwama kwangu kwa simu yangu nyingine ni kama amefreeze. Ngoja. Ngoja niende na hii nyingine. Udaku haitaki uzembe. Ah, wanani kakutu. Ngoja niende huko na akaunti yangu nyingine. Ni fly hapo. Huyu nani ametobolewa tumbo tena au ni Samiri? Ah, ah. Too much information guys. Inaishiwa hapa. Ah, ah, umbali tumetoka wapi? Ulikuwepo? Nimefika. Huyu hana network. Amehang. Akiganduka nitawaambia. Ngoja tu focus. Tu focus ameganduka, amerudi. Sasa Uko ndani wapi?
Niko huko ndani. Wifi ilikuwa imekataa. I think inakataa kushika huko.
Huyu hapa.
Nataka nini? Acha madam akuje. Amoni. Amoni hayuko, lakini anakuja kesho.
Nataka kumuongelesha udemu. Nataka kumwambia hizi mambo.
Anakuja kesho.
Niko kwa guest yake, sijui kama anajua. Na huko najaribu nijue kama naweza nikamco-host.
Mnataka drinks? Hapa kwa hii nyumba. Acha madam akuje.
Madam ni nani tena?
Ah, acha madam akuje.
Toa board. Oh, okay.
BK. Hey, jamani. BK siwezi mwambia nitumie invitation. Bado amepandisha watu hapo juu.
Haya, nimetoa board.
Acha nitoke kwa hii nyumba.
Gilo Gilondo
Nitoke kwa hii nyumba.
anaitwa Gilo Gilondo, huyu hapa.
Ah, Kuna network.
Gilo Gilondo. Gilo Gilo.
Hapa sitapata mahali pa kuweka.
Si nilikuwa mwanzoni nilikuwa namuona sasa.
Hapa PK, PK yuko hapa kwenye guest.
Gilo. Niko kwa guest yake pia at the same time.
Amefunga, siwezi muinvite maybe yeye.
Nipo kwa guest yake huko na huku namtafuta yani.
Sijui niingie kwa hii bedroom. But zote ni the same.
Lazima chai tunywe.
Kwanza iko kona kabisa.
Nataka Gilo, oh yeah. Gilo Gilo.
Ama niingie hapa. Hapa sijui kama network itapotea guys.
Gilo Gilo Ntinyari. Cindy niache koma.
Aki. Hajamaliza kuweka vitu kwa bedroom yake.
Sasa Cindy unanikohosti Cindy. Mimi natafuta Gilo Gilo. Mwanzoni nimemuona sasa simuoni. Nimeandika Gilo Gilo Ntinyari. Gilo Gilo Ntinyari.
Sang.
Simuoni.
Nahang.
Namuona lakini namba ako match. Namuona lakini inanambia ako match. Amefunga.
Wedding nilifanya.
Amefunga, amefunga. Amefunga, nafikiri anakuja huku. Nafikiri anakuja huku guys. Hana network nzuri. Aki chai itatumaliza. Hakuna. Walai chai itatumaliza hii TikTok. Yaani ni kimbikimbi, left right center. Yaani mnaturudisha huku, tunarudi huku. Sasa before tuendelee, mna maoni gani kuhusu maneno? Mna support nani sasa? Mna support Samiri kwenye hili ambalo au ni Kiki? Kiki ameongea, tumemsikia upande wake. Mna maoni gani kama wadaku na wambea mliojazana hapa? Hii ina maana hao wote mlio hapo ni timu Kiki. Mumesema hata kama matusi yanaendelea lakini mnamsupport hivyo hivyo. Sasa tutafanyaje? Tutampigia tu makofi. Vita si ya kwetu. Tunajaribu kuchanganua. Gilo akifika hapa mniambie guys, mniambie. Amekuja huku, akifika hapa mkimwona mniambie. Tunajaribu kuchanganua guys, tunajaribu huyu amefika basi, okay. Tunajaribu kuchanganua.
Hello.
Hello Abujubuju.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana, karibu.
Ndio nimefika. Huku hakuna network sijui. Sitting room sioni mahali pa kuweka ring light.
Sasa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa.
Ehe.
Nina swali la kukuuliza, sijui kama utakubali.
Nasikiliza.
Okay. Kwa sasa hakuna namna mnaweza mkaacha hizi mambo za yani kwa sasa yani ukatulia na yeye akatulia.
Sasa mambo unajua imefika mpaka watu wa nje wameingilia.
Oh.
Watu wenye wako kwa ndoa yetu.
Nani?
Wapo.
Ngoja ni Kaa mbele hapa.
Sitaki kuwasema.
Kaa kwa mbele hapa.
Sitaki kuwasema.
Wameingilia, yani wameingizwa kwa hii vita na wameamua kuchukua maamuzi au?
Eh.
Kwa ni nalo nalo.
Nalo nalo. Mi hata sipambani.
Makofi kwako. Sasa hakuna kuchoka, sasa tutafanyaje?
Hapo tunasonga kusonga. Mtu akiamua ni vita, mnapigana vita, au sio?
Ndio, ndio.
Tuone akili inakupeleka wapi.
Sasa na mimi unajua napokutetea sijui kwamba kuna picha zako labda zitakuja kuvuja za uchi, ndo sitaki.
Anazo.
Anazo?
Ashanitumia screenshot so najua hata akipeana najua ni yeye. Nimeweka screenshots.
Amekutumia kionjo, amekuonjesha?
Akaniambia jaribu, nikamtumia yake, kamwambia jaribu.
Utaniua mimi kidogo nianguke. Hii TikTok Ala.
Nikamwambia jaribu. Anajua alikuja akifikiria mi ni yule mtu vile watu wananitukananga hapo online, naenda kulia huko nikimwambia we mi sitaki kutukana hivyo, anakuja kunitukana hivyo, sasa nihisi vibaya. Nikamwambia kwenda ukomboro matumbo, unatukana nani?
Nimuulize unatukana nani?
Kwa hiyo yani amekuthreat akakutumia.
Amenithreaten already. Na mimi nikamwambia ni sawa, twende nalo.
Hiyo ambayo
Nikamtumia akinionyesha wasichana wake video, wakinionyesha vile wananyonga. Si niliweka hapa record. Akiniambia unaona vile wanakisiana wasichana wawili wakikulambana kuma. Sitaki kuwataja majina kwa sababu niliwaambia sitawaibisha.
Au siwaingize, waache tu. Mambo ni mengi. Kwa hiyo hiyo ambayo amekuonyesha yeye ni ulimtumia au alikurekodi bila kujua?
Alinirekodi.
Oh my God. Hiyo nao ni mbaya.
Alinirekodi. Ako hapa anadanganyilia wa yani wewe Boscan utakosana na mtu kuja utoe recordings zake na maboyfriends wake na ex zake. Vile alikuwa anakuambia. Unanichukua yani video unanirecord tu nikiongea kitu kama hiyo.
Sio poa.
Na ilikuwa secret.
Kwa sababu hata kwamba mlikuwa mnapendana, mlikuwa kama kindoandoa. Sikuona haja nyinyi kurekodiana.
Ananirekodi kama nani?
Okay, kuna maswali nataka nikuulize. Kuna jambo ambalo ulizungumza jana ukasema kwamba hiyo ndoa kwanza ulikuwa hujai kumpenda. Ulikuwa na maana gani jana?
Nilikuwa na maana kwa sababu si unaona unaona nilikuwa nampenda tukioana, nikasema ah, ameshakuwa wangu, sitafanya kitu. Ata change. But vile haku change, sikuwa nimempenda yangu yote. Unaona? Nikasema we hapa sitawezana. Namwambia kitu anaona kama na joke. Nikimwambia kitu ananiambia we tulia, nikipanda hapo tulia, mimi nitakutetea. Mimi nitawacharaza wote. Mimi ndio kusema hiyo TikTok.
Oh, ndio alivyokuwa anasema. Hajawahi unajua sijawahi kumkanyaga mimi. Yani Samiri, omba. Siku marohani, mashetani na majini ya nyumbani yakinipanda, hautowahi kwa. Yani hiyo siku utakunywa pombe siku kutwa nzima. Nitakudunga mara moja utaongea mwaka mzima. Kwa nakwambia ndio yeye ndio kusema kwamba atakanyaga watu, yani atakusaidia kupigana vita.
Atanisaidia nikimwambia na nyamaza sasa nitasemaje hapo? Ndio maana alikuwa anasema achana na pepo wangu. Bibi yangu mwachane na yeye kabisa kwa sababu hajui kuongea. Mimi najinyamazisha. Najua hata nitaongea kitu mbaya nitusi mtu aniambie acha kumtusi kwa makosa yangu na sijakosea.
Na hujakosea, yeah, that's true.
Na nyamaza tu.
We. So, unajua nimeangalia video zako za zamani kabla before wiki 2 uingie kwenye ndoa ulikuwa mnene, by the way ni kama umepungua. Ni stress gani hizi?
Nimepungua. Mimi nilikuwa nataka kupungua, sikuwa nataka kunona nizidi. Mimi ndio nilikuwa nakula vitu zenye zinafanya nisinone. Hivyo tu. Na nilikuwa na stress zake bado, naweka kitu kwa roho yangu nikifikiria. Najua nilikuwa nafikiria tutaachana, then time nyingine nikikaa hivi nasema hatutaachana. Naweza sema tutaachana tuishi tu pamoja. Unaona?
Kiki amesema kwamba hii ndoa hakuipenda tangu before, lakini wewe ndio ulisema kwamba mwanaume atakuja kubadilika na ndugu zako wote walikuwa hawajaipenda. Ni ukweli?
Mimi ndio nilisema maybe atabadilika na yeye alikuwa tayari kubadilika. Amebadilika, saa hizo chai zikaanza kumaliza. Si unatukana unanyamaza kama umeingia kwenye ndoa na bibi yako au maex wako wakikwambia unyamaze, hata wao watanyamaza, waseme ah, huyu ashatoka. Haezi rudi. So kwa hapo unang'ang'ana na maex. Mimi nilikuwa nimenyamaza by the way.
But pia kuna mahali unakosa. Yeye alipoingia jana before aliingia kusema kwamba kuna chai inakuja na yeye pia nyinyi wawili mumeachana. Si tukajua ni jokes, labda ni kiki au ni clout ambayo mnatengeneza. Baadaye alivyoongea hivyo akakaa kimya. Wewe ndo ukaingia live ukaanza kuomba msamaha kwa watu ambao walitukana ukiwepo. Unaona? So ulivyomaliza kuomba msamaha, ulivyomtaja ex wako yule Zakayo kwamba I'm sorry pale nilipokukosea. Hiyo ikawa kama imemtrigger, akaamua kufungua live akasema kwamba anakuja kuandika na marecordings na kila kitu.
Kwa sababu alikuwa anaongea na ex wake, ndio maana hata mimi nikamwambia ex wangu pole. Kama alimwambia ex wake pole, mbona mimi nisiambie ex wangu pole?
Ala.
Eh.
Yaani ulisema alkisasi bilkisasi, yani nipe nikupe,
Nipe nikupe.
Mchezo wa kisasa. Thank you, very important. Ala, too much information. Kwa ina maana wewe ulivyogundua tu anaongea na ex wake chini ya maji bila kujua, na baadaye ukajua, ukasema na wewe pia lazima utafute ex.
Alinificha, si nikwambia vile kulienda, alinificha na mimi nilikuwa najua anaongea na yeye ni eti ananificha. Nikamwambia hebu share hiyo simu yako ya kazi. Sikuwa napenda kuangalia simu yake kabisa. Nikamwambia share simu yako ya kazi. Akashare simu. Akakaa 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 ndio akaanza kushare. Amedelete kila kitu, imebaki namba yangu tu peke yake, ni mimi naongeanga na yeye kwa hiyo simu ya kazi. So bahati mzuri nikamwambia, nikaona hapo kwa status kuko na ka green, kuna video zenye hazijaviewwa, mtu amepost status. Nikamwambia hebu niangalie, hebu nione hiyo status nani amepost. Nikapata ni ex wake. Nikamuuliza, nikanyamaza, nikakaa kama 10 minutes ndio nianze kumuuliza maswali.
Ulikuwa shocked.
Nikamuuliza simu, si uliniambia uliblock ex wako, mbona ako kwa simu ya kazi? Akaniambia babe, nilikuwa nikuambie kwa sababu ilikuwa inaniuma sana, acha tu nikwambie ukweli, nilimu unblock time yenye tulikuwa tunateta online. Nikaona aha, nikajua huyu maybe hata sio mambo ameongea peke yake. Nikamwambia ni sawa, we kama unataka ex wako na mtoto wako unaweza mkaongea vile mtalea mtoto. Vile mi ndio nilimwambia, mi sikuwa na chuki na ex wake.
Ah, wewe ndo Oh, good.
Kumwambia mnaweza mkaongea mlee mtoto ndio isiwe na mambo mingi hapo. Nikamwambia ama mi nikuwe naongea na ex wake kwa sababu tushasikizana, sisi ni marafiki, hakuna chuki. Akitaka kitu ananiambia. Nikasema acha tu nisimwambie hiyo. Kesho yake naamka namwambia hebu share hiyo simu nyingine. Na aliniambia hata change kuongea na ex na hiyo simu, ataongea tu na hiyo simu ya kazi.
Okay.
Napata ame text ex kwa hiyo simu ingine, anamuuliza umeona namba ya your husband hii ingine unaijua? Ex akamlenga, akahisi vibaya. Nikaona hiyo message hapo anataka nikunionyesha, nikasema we, nikamwambia ha, ni sawa, lakini mbona umemuita, umemwambia umeona namba ya your husband na we ni bwana yangu? Akanyamaza, akaanza kuniambia nilikuwa nimelewa. Yaani kila siku nikimuuliza kitu anasema yeye amelewa, amelewa. Nikasema ni sawa basi, hakuna shida. Sasa mtu kama huyo, hebu niambie, mnaongea na yeye kwa simu akukatie simu hivyo tu, utafikiria ameenda kuongea na nani?
Dear ex.
Eh. Ama ameenda kuongea na wasichana wengine wenye sijui, kwa sababu kuna wasichana walikuwa nampigia hapo bado.
Kumbe umepitia magumu. Na wewe kumbe ndio umetoa idea ya kuco-parenting. Umefanya vizuri lakini.
Mi ndio nilisema ni sawa, mi sina shida. Eh. Na ingekuwa alikuwa hivyo na alikuwa anataka hivyo na akili yake imemwambia ni hivyo, hata saa hii angekuwa anafanya vizuri, lakini akili yake inamwambia tu ni kuma.
Eh? Mimi mtanimaliza hii TikTok.
Akili yake inamwambia hapo hapo.
We?
Anaona saa akaona sina chuki, akaanza kufikiria au hata naweza enda na wao. Nikamwambia si hatutaenda kwa nyumba ya ex ama hata kuja kwa nyumba yetu, acha sisi wenyewe tuende kwa hoteli tu, ukikuja Kenya. Ambia hapana, unajua anaweza kuja kwa nyumba tuongee na yeye. Nikasema acha ninyamaze, kwa sababu nikibishana na yeye nitaongeleshwa vibaya. Nikanyamaza, nikasema ni sawa tu, acha wewe sema hivyo tu, lakini mi najua vile najua.
Je, unahisi yeye kukuonyesha video yako ya uchi ni kama anakuzuia usiendelee na hii series ambayo inaendelea between wewe na yeye, au unahisi ana maana gani kukuonyesha uchi wako?
Anataka kuonyeshana?
Kukuonyesha wewe ni unahisi kwani ameamua kukutumia? Unahisi kwa nini?
Eh, alitumia hata sister yangu kumthreaten.
Eh?
Eh.
Sister yangu na yeye alikuwa anamuingilia ndio amtumie vitu zenye ako nazo zangu, akamtumia hivi. So unajua hiyo hawezi post, akipost tu tunajua ni yeye. Na hizo already tushaandika ako na video zangu.
Mumeenda polisi?
Eh, mi nimeenda.
Hiyo ni poa. Hiyo ni poa.
Unachunguzwa, unasema ukweli. Sasa anafikiria ako na akili sana. Yaani hapo hapo ako Boscan anatetemeka aga moja. Hata yeye anajua alikanyaga moto.
Kwa alikuchukulia we ni mpole, akakuchukulia si namna gani, kumbe umejipanga kimaisha, unajua what we doing.
Eh, anafikirianga hivyo, si anafikiria hivyo tu. Pia aliingia hapa live akaanza kusema eti Kiki nini nini nini, yeye hahusiki. Mi sihusiki, mi ni mdogo, Kiki ndiye ameniambia mambo yote. Hata ukiangalia simu zangu siongeangi na Kiki. Kiki nilimpigia tu juzi, ni juzi ama ni jana? Jana simu nikikuja. Akasema, "Oh, unakuja, ni sawa." Nitafanyaje? Kwa siwezi ongea na Kiki, nikiongea na yeye anaanza kusema Kiki ataniambia mambo zingine. So vile tuliachana, unajua kitu ya kwanza aliniambia nini? Kumbe unaongeanga na Kiki uniambiangi. Hiyo.
Wa?
So ni kama alikuwa amenibebea akili.
Amekuweka kwenye chupa.
Akafikiria amenibebea akili.
Kwa ina maana alitaka uwe na ndugu yako mkosane, kila mtu aende kivyake vyake.
Eh, nisonge na mimi nikaanza kumwambia, ah, hata mimi sipendi, unaona hivyo Kiki ananifanyia, hata mimi sipendi. Sipendi hivyo hivyo. Sasa hiyo najifanya.
Ndio maana alikurekodi akisema unamsengenya Kiki kwake, si ndio?
Sijai, maybe hizo vitu zingine amejiwekea. Sijai msengenya Kiki. Ingekuwa nilikuwa namtaka mi ningeishi na yeye na hizo shida zake na nisongelee dada yangu kwa sababu mi ndio niko kwenye ndoa. Na haiwezi fika mahali
Je, watu Watu wanavyosema kwamba Okay, endelea, endelea.
fika mahali
Ilifika.
Haiwezi fika mahali mi nichukie dada yangu ama nimchukie ama nichukie mtu yoyote wa familia yetu kwa sababu yake.
Sababu ya mwanaume.
Eh.
That's good. Unaitwa sharp girl, maana yake yani umeshapuka, yani umejipanga kiujumla, kwenye macho unaonekana mpole kwa namna watu walivyokujua, kumbe umejipanga kiujumla. Wewe ni kama mtoto wa Irani, umezaliwa Irani kiujumla.
Unajua si eti sijaku, unaona hapo alikuwa ameniweka, alikuwa boyfriend toxic, huwezi mwambia kitu yoyote, huwezi, yeye ndio anakuambia na kudirect. Si ati sijai kuwa na boyfriend kama huyo. Nimewahi, lakini nilijifunza kunyamaza. Nilijifunza kunyamaza, najiwekea mambo.
Na umechangamka, hatuja kuzoea hivi ukiwa mbele ya dada Samira, hatuja kuzoea hivi, tumekuzoea umekaza namna hii. Kazi yako
Utaongeaje kwa shetani? Ujaribu ongee kitu mbaya hapo, uchanganyikiwe uongee kitu mbaya, si umekufa? He?
Je, na watu ambao wanamlaumu sister yako kwamba amekuvunjia ndoa unawaambia kitu gani?
Utakufa. Yeye Samir ndiye alisema nimefanya nikavunja ndoa na sister yangu, si mimi, si kupenda kwangu. Unaona, anafikiria hii kunyamaza yote, siwezi pata hiyo akili ya kufikiria. Ananiona tu kama mjinga, kakunyamaza, kakiambiwa fanya hivi, panda hapa, unapanda.
Na kwa
Hakuna sister yangu hapo, Mungu mmoja. Hivi mimi ndio nilipigia sister yangu namwambia nakuja. Kaanza mbona Samira amekwambia kuje? Kamwambia mimi simtaki. Akasema oh, njoo kama unataka kuja.
This is too much information. Kwa hiyo ina maana hii series inaendelea, yani ni kaende kaende, hakuna kupumzika. Mimi nilijua
Yaani tupumziki. Mungu hivi huyo tutapumzika ile siku ambayo atakuja hata akikuja aseme hapa ameacha. Si alifanyanga video akasema ameacha kufanyia wasichana hivyo. Alifanya wa kufanya. Alifanya mpaka hiyo video nimeisave.
Kiujumla unataka kumteach lesson.
Ajue amechezea mbaya.
Angenyamaza. Nilimwambia usilete hii mambo online, akakataa. Nikasema okay, fanya kitu unafanya.
Oh, ulimuoni before kaambia usilete hizi mambo online.
Nilimuona nikamwambia usilete, akaniambia nitaenda kuambia fans wangu tumeachana, wakae wakijua tuko pamoja.
Eh?
Eti. Nikamwambia sawa, mtakosanaje na mtu mwenye anakuita bwana yako, hawezi kuambia we tulia, ngoja tutasolve. Ana kitu yenye unaamua hiyo ndio unaamua. We hiyo unataka hiyo ndio unataka. Yeye yeah, hataki kufanya kitu. Kasema okay, acha nikuonyeshe hata mimi naweza amua.
Sharp girl. Thank you very much. Weka mawe. Je, huoni swali langu jingine, huoni kwamba mtakapoendelea zaidi na kuna watu wengine ambao wataingia kwenye hii vita yenu ambao ni ma exes?
E, wataingia, kuna wao wameingia already.
Ha?
Wataingia of course. Unaletaje video ya ex wangu? Kwa sababu ni ex wangu.
Ameleta no.
Mimi
Kuna video ya ex wako pia wewe?
Nikiwaongelea
Oh, yeah.
alafu anawadanganyilia.
Oh.
Unajua, mi nilimwambia au maex wengine vile ni wabaya, kwa sababu nilijua hawezi kuja kuwataja hapo online. Huyo nilikuwa nasema kafukuswe huyo, huyo ndo nilijua huyo anaweza kuja apigwe, ndio maana nilikuwa namwekelea ako na pawa zote. Unaona, sikuwa namwambia au eti huyu kafu, lakini sitaki kumuita hiyo jina ikae mwanze kumuitanga hivyo.
Yeah, sio poa, sio poa. Basi ina maana hii kesi hii tutakaa tu tunywe chai yenu kwa sababu umesema kaende kaende. Wewe kama wewe sababu mimi nilikuwa bado uko na mengi zaidi.
Kaende kaende. Niko na mingi. Yeah, ni vile nimeacha simu yangu sijui nimeitupa wapi.
Eh?
Eh, mingi.
Umesikia na pasta anadai pesa zake. Sasa itakuwaje pasta mlipofunga ndoa?
Ah, pasta hatuna pesa yote yake.
Anadai na Kiki pia amesema anadai pesa yake hakumaliza.
Maybe mi sikuwa najua kwa sababu mi ndio nilikuwa naolewa. Unajua mi sijui mambo kama hiyo.
Ina maana ndoa yake ndoa ilifulizwa. Pasta analia.
Mi sijui kama Kiki amesema basi. Unajua mi siongei na pasta.
Hauna access ya. Nilijua watu wanafulizwa sehemu za siri, hata sehemu za kanisani mtu mnamfuliza tu hivi hivi. Was not good.
Akisema Mungu. Lakini Mungu usinilaani hiyo sijui.
Wewe hujui chochote. We majirani, mumesikia amesema kwamba mimi kiujumla, mimi nilivyokuwa na huruma nasema oh, asianikwe. Gilo Gilondo yuko tayari aanikwe, asianikwe, yuko tayari na lolote litakalotokea.
Yeah.
Amesema kaende kaende, mumesikia?
Mi hata sitamwanika, acha tu nikwambie vile nitafanya. Unajua nitafanya aje? Amenionyesha makuma za mabibi zake wenye wako US, hiyo ni mbaya. Amenionyesha kila kuma ya msichana, hiyo ni mbaya, kukuwa na makuma za mtu kwa simu. Lakini mi nilijua hii siku moja itanisaidia.
Ukazichukua.
Kazi. Nilimrecord vile alikuwa ananiambia, si mimi nilimwambia afanye hivyo. Yeye ndo aliniambia kwanza, huyo anajifanya hapa, acha nikuonyeshe. Nikamwambia kama unataka nionyeshe, na mimi nikamwambia sawa, nionyeshe. Anawa describe.
Kwa hiyo zile unamaanisha kwamba zile za watu wa Amerika zitakutana zitacheza Amerika na hizi za Kenya
Amerika, za Kenya zicheze Kenya.
Mtume Muhammad, makofi kwako. Ah, chai haitaki uzembe kwa kweli. Wewe umejipanga. Unajua katika wanawake wote ambao sasa mimi sina huruma pia na wewe tena kwa sasa. Nilikuwa nakuonea huruma, umesema nisikuone.
Hata mimi sina huruma na mtu.
Eh?
Yaani nilihisi huruma leo vile nilijua, lakini mtu ameniongelesha akaniambia usihisi huruma kwa sababu hajafanya kitu poa na afanyangi watu kitu poa, wakanielekeza nikajua hapa ni ukweli. Sifai kuhurumia mtu yoyote, nafaa nijihurumie mimi na nitumie akili yangu. Ehe, nihurumie niambie.
Uko tayari nipandishe mtu mmoja mmoja katika njia ambayo inajiheshimu? Kama kuna swali nitakukuuliza kuulize.
Eh.
Bila matatizo, bila matusi, hakuna matusi.
Nataka nisikilize maoni ya majirani wanaonaje. Tunaanza na huyu. Haya mambo ni mazito. Kaende kaende. Hey.
Hi.
Hi, sasa.
Poa.
Uko fiti?
Sababu ni moja. Focus.
Sa mi hapo hapo na umecheza kiwewe walai. Hapo uko sawa mama, sikudanganyi. Hapo uko sawa kabisa kabisa kabisa. Juu kujitetea kama mwanamke ni kitu nzuri.
Inajua ingekuwa Boscan sikuwa nimejipanga hivi.
Tioko ndigereria ntebi ng'a nkorigo.
Angekuwa ashanianika kitambo.
Ungelia.
Kabisa kabisa, na ndio maana sahii hata ye mwenyewe ameogopa. Unajua kama sahii alikuwa amefungua live akasema yeye hakuna kitu chenye atasema tena, ati hizo maneno ameacha. Alisema na juu yes, amefungua live,
Leo
Ameogopa.
Tangapi?
ameogopa,
Mwambieni kama hajaogopa aifungue, kwa sababu tangia hapo anatusema aga moja.
ameogopa, Boscan ameogopa. Sahii hawezi sema maneno mengi juu amejua Gilo mwenyewe amejipanga. Ha? Na Gilo mwenyewe atamwanika.
Nilimwambia nimejipanga. Boscan alikuja kuniambia eti hizi ni nini? Hizi nini umetuma? Nikamwambia he, nimejipanga. Unajua nimejipanga. Akaanza
Ndio maana
Sasa we maoni yako Achi, wacha kuongeza chumvi.
kunitusi mama marehemu.
Achi, una maoni gani kwa sasa? Yaani toa maoni yako kama mwanamke ambaye umefuatilia hii udaku. Amekuja kumute. Unaona sasa unaye.
Mimi maoni yangu naweza sema hivi, hiyo kwa sasa Gilo, wacha ni kuadvise kama mwanamke mwenzangu, mi kitu naweza sema sahi, Samir asipokuja kwa kamera aseme anything, pia wewe kwa saa hii nyamaza, nyamaza tu, unaona, ndio isisemekane ati amenyamaza huko na wewe naona unasema vitu huku, unaona. Sasa kwa sahii kama ameamua kunyamaza, tafadhali pia wewe kwa heshima tu nyamaza. If by any chance alete akuje.
Acha nikuulize, ameamua kunyamaza. Acha nikuulize, ameamua kunyamaza akiwa amesema vitu already, nikiwatch naweza kuja niseme hapa kitu, nikipatana na recording huko nipate eti amekuwa ananitusi hivyo, nikisema nikuje hapa ni nionyeshane ukweli.
Okay. Achi, nipatie mic kidogo, mtu mwingine apande. Nataka kuuliza Gilo, ngoja anachomaanisha ni hichi hapa.
Okay.
Nimemshusha huyo kidogo, ameongea vizuri, sio kwamba ameongea vibaya. Anachomaanisha ni hivi. Amemaanisha hivi, kwa kuwa dada Samira inasemekana, sikujua ni saa ngapi, watu wameandika hapa, sikujua ni saa ngapi ameingia live leo, sijamuwatch.
Hata sijamwatch mimi.
Yes, sijaona.
Nilikuwa na kazi zangu.
But wanasema ni mida hii ameingia live akafunga. Akasema kwamba ameachana na hizo mambo. But kama kweli ameacha tuzungumzia, ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka.
Hata si hata tuzungumzie leo iishe basi.
Nilikuwa kama yeye ni kama ameamua kukaa kimya, we pia kaa kimya, mcheze chini.
Lakini nipate amesema Gilo, namwambia ni atoe picha zangu kwa sababu hiyo nitampiga nayo bado. Mi sina kitu yote na yeye.
Ni saa 4 hii usiku huu.
Nimemwangalia.
Ndo nauliza watu, ni usiku huu ameongea usiku huu hapa. Nikiwa live mimi. Nikiwa live.
Eti alisema mtu mwenye atapata ataenda kutoa picha zangu.
Wait.
Azitoe.
Saa 4 wamesema ni usiku huu huu amesema. Tua Gilo, nafikiri in mature way. Ndio kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nakisema yani. Ili amani ipatikane hapa. Kama mtacheza chini ya maji, mcheze chini ya maji na yeye acheze chini ya maji. Lakini mambo ya kuja kuanikana kuendelea kupigana matatizo hapa haitosaidia. Kama ameamua kukaa kimya, na wewe pia ukae kimya, msichokoze.
Hata mimi nikae kimya, lakini nisiwezi sikia akisema Gilo, ongo niliachwa na Gilo. Anyamazishe mdomo.
Sasa usinimemshusha napanda tena wa nini? Aya, ngoja nisikize maoni ya mtu mwingine. Mi naona hivi. Majirani mnaonaje? Mnaonaje kama ye mwenyewe kama the... Ooh.
Hi sister. Wow. Huyo ni sister yangu.
Oh, really?
Ako US, anaitwa Phil.
Oh. Oh.
Ni sister yako?
Habari zenyu BK?
Eh, niko na sisters wengi.
Salama. Karibu, nenda na mtaratara moja kwa moja.
Giro, mi kenye nilikuwa nakuambia kama dada Samiri ameamua kunyamaza, pia wewe unyamaze.
Eti dada nani? Au hajaiwezwa na mwanamke yoyote.
Dada Samiri.
Huyo ni mwanamke.
Sasa mbona unarudia vitu ambavyo nataka vitu vingine tofauti? Unarudia the same nilivyosema na ni Rahab.
Lakini ona raundi hii umemuweza, raundi hii umemuweza, we kanyanga hivyo hivyo, lakini unyamaze. Sawa? Na usikuwe mtu wa kubishana bishana kwa mtandao, we kaa kimya.
Sawa.
Okay.
Okay.
Sawa Rahab, thank you.
Boska, unaona vile sisters wangu wananipenda.
Huyo anakaa huyo basi huyo sister yako anakaga hapa kwangu masaa yote tunakuwa wote hapa. Sikujua kama ni ndugu yako.
Anakuanga hapa.
Eh, sana.
Hey, ananipenda sana.
Majirani mnaamuaje? Beef kwa sababu nikipandisha hata mtu mwingine itakuwa yale yale anarudia the same. Mnaonaje huo ushauri? Na ndio kitu ambacho sisi hapa kwa majirani tulikuwa tunataka. Ikiwa dada Samira amekaa kimya, amesema hatazungumzia kitu tena na
Ako kwa Omondi eti.
Ngoja niangalie.
Angalia.
Kumbe akianza akirudia tena tunaenda nalo. Unaenda nalo sio mimi. Huyu hapa.
Yupo.
Ngoja. Hakuna kitu huku.
TikTok ni dirty.
Hayuko. Hayuko.
Oh, alisema anaenda kwa Omondi.
Labda amegairi, hatujui. Tusubiri tusikilize kunavyoenda. Hayupo. Mimi si ndo naona.
Tusikilize, akienda pia mi naenda, akienda nakuja hapa. Mi siendi kwingine, sibanduki.
Yaani hapa ndo umefika.
Sibanduki mimi si. Unajua nikienda huko watanikanyaga kwa sababu wanapewa pesa huko.
Ala.
Basi tulisikia watu wakipewa pesa.
Basi tutamzumu hapa hapa, atakuwa anaongea kitu unajibu one by one. Akiongea kitu unamjibu.
Hapa hapa.
Thank you, very important. Yeah. Na huo Omondi naye ni muongo. Anaambia watu eti BK atakuwa hapa. Na anajua nilimblock kitambo, nilimblock Omondi long time ago. Sina communication na yeye, hana namba yangu mimi. Hata kwa TikTok nilimblock. But anaambia watu eti na BK atakuwepo hapa. Hata najiuliza BK atakuwepo hapa na tuna maongezi. Ooh, beautiful. Thank you. Thank you so much. Yaani leo hakuna kulala guys. Nani tunasubiri? Udaku ambao tumepata sasa hivi inasemekana kwamba dada Samira amesema hataki hizi maneno tena, ana focus. Lakini ikiwa
Alisema anaenda kwa Kolo.
Kama kweli anaenda tusubiri. Akienda tutaamua kwamba ni nalo nalo. Sasa mumeamua mpigane vita, na wewe umesema hauchoki na watu wasikuonee huruma kwa sababu unajua ni kitu gani unafanya.
Mi siogopi.
Good.
Wanasema dera backless, nimevaa backless.
Lakini na urembo wote huu msichana wewe, unajua wewe ni mrembo sana. Uliingiaje hicho cha kike namna hii?
Mi sikuwa nimepanga kuolewa. Hata yeye anajua sikuwa nimepanga kupatana na yeye. Nilimwambia sister yangu ako tayari na baba yangu nimepatana na wewe sasa hivi. Ah, ndio nikamwambia sister yangu watu change, acha tu niende nipatane na yeye, na akaniahidi hatapatana na wasichana wengine, anataka kutulia na mimi hata akiwa US. Ah, nikamwambia sawa. Alikuwa tu na mimi lakini alikuwa anataka ananiambia tutaenda kuona huyo alikuwa anasema Wangeshi. Nikamwambia kama unataka ni sawa, vile tulioana akasema hapana. Haendi kumuona yeye, hataki mambo na wanawake. Sasa hivi anataka hivi, tumekaa ya miezi 2. Ndio ameanza tabia.
We, it's too much. Nini tena hiyo? Unadunda dunda.
Ni mattress iko hivyo.
Na wewe unaonekana unayaweza mambo. Ni basi tu. Congratulations.
Wewe.
Aki huyu anaonekana mambo anayaweza. Ndio maana nani dada Samira amechanganyikiwa. Unajua hajawahi kuachwa. Wewe ni mwanamke wa kwanza kumwacha.
Hajawahi.
So I can feel it. Naona namna unavyonesa nesa. Naona wewe utakuwa unayaweza mambo.
Hiyo anajua.
Ashik Simwana anataka kukuzungumzisha.
Huyu ni mtu wetu hapa, watu msikilize. Hajafika guys, hajafika, hajafika. Yeye ndo anawatuma. Mimi sina simu nyingi guys. Nina simu kibao naangalia. Si huyu hapa, hajafika. Hajafika. Tulieni. Si simu hii hapa ninayo hapa.
Poa.
Jamani. BK, mambo.
BK, kama kuna mahali nimekosea nikitoka kwa ile live yako uniambie, sawa?
Eh, uko tu sawa, hujakosea mahali.
Usinikanyage baadaye.
Haya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.